Plan say me feel alright. You're ready for the action like a soldier in a fight. Pop up the bottle of champagne.
Make your purchase today.
Say me drink up tonight, make me forget our pain.
Be the next big hit tomorrow.
Makolo zimerie tunazisunda kwa brain. DJ Raf on the wheels that full of entertain.
Taombaombao, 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 cheki mbele makarao. Taombaombao, taombaombao, songa mbele kadere tu wabebe. Taombaombao, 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 cheki mbele makarao. Taombaombao, taombaombao, songa mbele kadere tu wabebe.
Alvin Brown Beats.
Cheki chokomira unaka kunipima, dunga na kucheki figa imeandikwa kumekrom na warasta na utabakishwa, wamedunga Nike chini ya diofisha joni kuriski manze niko tipsy. Hii Kenya makarao wameja ofisi, niko ndani ya kibenzo misitishiki, buruburu ndo mtaa chini piga tiki, kwani ni kesho kuku is to die. Ukiwa namba last utabaki kuwa last, come first kwa street ndio last design meu rap manze uwezi kuwa fast.
Oh yeah, you want this beat? Invest in yourself today.
Hey, hey. Nataka dem dike by shamba ruai over kwenda shopping London na Dubai, na najua kupika chai over kuchoma mangwai, nataka dem high class bado kwa mrasta.
Alvin Brown Beats.
Taombaombao, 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 cheki mbele makarao. Taombaombao, taombaombao, songa mbele kadere tu wabebe. Taombaombao, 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 cheki mbele makarao. Taombaombao, taombaombao, songa mbele kadere tu wabebe.
Ski kwa history ndo kubanja, ukileta mdomo walai uta remain. Unatolewa kidney, ulimi na maballs, alafu pia macho tunaziuza Spain. Mi ni don dada, mi no catch pain. Macops wakikam stoki trka Hussein. Me stand me ground, fight like Saddam Hussein. Give them a bloody wall like Russia and Ukraine. Me see die chorus while na feel pain. His society ni rotten, ghetto youths can't gain. Police wanna to murder, all they do is complain. But when we fight back, your bullets are fi rain. Wanna preach change, the tukura was again. After 5 years, them come back again. Them not do nothing, them playing our brain. Kumada mavijana na magans to brain.
Make your purchase today.
Heri tu ni ban wainsi bonge ufuck niggas.
Be the next big hit tomorrow.
All of them politicians, them a play fuckery. Where them talk poverty, me feel like a mockery. Them living fancy life of a poor man suffering.
Madam Johnny Konki nimeshika manoti, ngoma inalipa so far so good, dream ya kutoka block kisha kuwa complete. Tuko bash na corona na tusoti na mapainting wala nimejaza pochi. Nilianza ntaka pizza sasa niko na jiba guwezi nitisha juu bado mimi ndo bingwa. Mbogi na reronga ni kama iniga manager tangu nianze.
Oh yeah, you want this beat?
Wabebe,
Skilo. Ama ni skio. Ama skilo.
wabebe, wabebe. Niaje, niaje,
Nisikie. What's up?
niaje, niaje.
What's up?
Welcome to the 254 Express from 7 p.m. to 10 p.m. East African time.
Yeah. Yeah, man.
She's an African timer, anapenda kuchelewa.
Are you an African timer?
It depends on who I'm meeting.
Interesting.
Wolan.
Saturday.
Yeah. Oh. Oh. Ati topic yako ya leo imetoka wapi?
Topic ya polygamy.
Ati no, sio polygamy. Ilikuwa polygamy ama polyamory?
Polygamy.
Oh, mimi nilikuwa nadhani ilikuwa nasema polyamory.
No, it was polygamy.
Mimi nilisoma polyamory. Kishaanza kushangaa polyamory ni do.
Oh. Oh, no, no, no. Oops. But no, it was polygamy. I actually saw an article talking about a couple of people out here who are in polygamous.
But polygamy is part of our culture.
If you say so.
Huh?
But it's
Culture love. Huh?
out here, and there are a couple of people who are very open about it. And I just thought that I should be able to ask people. Nikaambiwa sasa inakuhusu nini?
Nimeona mtu anakuambia mambo ya watu wengine unaingililia kwa nini?
Yeah, so it is what it is. There's somebody who decided not to attend the co-wives Ruracio. So I guess I did not know what I was going to talk about, but I found that article and I was just like, this is the Tuchapiane topic.
Mi nilipenda, kuna segment fulani leo aki nimeipenda. Ilikuwa segment ingine best. Hakujaisikia segment best kama hiyo.
Gani?
You were putting on influencers on how to get into the game, and I think like when hapo we ni specialist mambo ya polygamy sasa. Hey, kwanza hii Twitter, unatumia Twitter yangu I'm only back in the good graces of Twitter. Yeah, you want to take me back to being ai wewe. Unajua sasa beef tumeachana na watu, sasa tunafanya KOT ni gwan.
Ai, sasa watu wanaweza anza hizo manini Tempting conversations, but us we can't.
Manini? Watu wagani wana tempt?
I see all these other stations beyond those topics.
I will talk business. Sasa umekuwa kina Maina. Me, let me tell you what I've done. Nimesema kaende kaende. Friday, I'm interviewing Brian Chira.
For real?
7 p.m.
Oh damn, that's gonna be big.
Tunaingia TikTok tuoneshe testicles, lakini we are going to
Gonna be big. That's gonna be big.
We are talking everything he wants to talk about.
It's gonna be quite interesting. Yeah. How
Akitaka show naweza mpatia show pia.
Well,
Brian Chira, karibu nyumbani. Friday 7 p.m.
Gonna be interesting. Friday 7. Wow. That's gonna be dope.
I think, I've been so scared that, oh, najua, what will people say?
No.
What will people think? Because we live in this world where getting cancelled is like, yani unaweza amka tu mafanya kitu cancelled. So nimesema anyway, Brian Chira is a hot commodity and he's an internet gangster, an internet sensation. So I feel like I'd be honored to speak to him. Sijui tutaongea nini, lakini tutaona tutaongea nini.
Let's talk about when he started doing TikTok, and I'm sure from there it will flow.
Yeah. But pia kesho niko na interview kali sana. The hottest nigga in the country right now. Anaitwa YBW Smith. Sasa the only problem niko nayo ni hii kizungu yangu inakuanga mingi. Sasa sijui naomba niruhusiwe yani niongee na kizungu yangu juu hizi mayoyos najua na sio you guy, my guy, hii yao ni different.
But your Swahili is better than mine.
They have their own lingo and I can't lie, I don't speak the lingo, but I'm a fan.
Oh.
I'm a fan of the music. I'm excited.
It's gonna be dope. It's gonna be lit. You have a very jam-packed week this week, huh? My interviews.
Ah, nimechoka kuja kujiongelesha. At least naweza enda home niongee na wife. Sasa kuja huku kujiongelesha haileti shangwe.
Yeah. Today you have a guest.
I do.
Do you wanna tell them?
Ai, wangoje. Unajua pia mimi nimekaza haga. As in siku za guest mimi hukaza haga, sijui will they show up, will they not show up? Atapotea. Unajua huku kila watu hupotea. Hata sijui wanapoteanga aje. Sijui kama ni usiku nafanya wapotee, lakini Mi hadi guest afike nakuanga tu silent.
Google Maps. Okay.
Nakuanga tu silent.
That's smart. That's
Akiingia ndio ndaanza kupiga makelele zangu.
That's what's up.
Sasa unaambia watu chakula kwa nini? Unataka kununuliwa chakula ama ni nini?
No, like I just realized, like when you called and you're telling me about what you're telling me on the phone, I was just like, damn, I haven't eaten today. Like sijakula, nimekunywa tu chai asubuhi.
Hebu pigia wazee hakikisha watakuwa wamefungua, ama kama hawajafungua tutapiga mapema tu order, hata kama ni ya take away. Jua tu ndio watu wanakuanga na offer zile za 7 to 8. Zile za ufala ufala. But I'm looking forward to my show. Nangoja yani vitu ziende vile zinafaa.
Zitaenda vile zinafaa. Yeah man. Hawezi pangia maisha.
Lakini mi napangia honeymoon. Sina do ya harusi lakini napangia honeymoon.
How is that going?
I think inaweza ingia box. Sasa shida inakuanga saa kuingiza wife box. Wife yangu anakuanga kichwa ngumu. Hey. Lakini Khaligraph alisemanga ukitaka maisha mazuri oa bibi mzuri. So najaribu.
Najaribu. Mi nilikuacha ukiongea na nini au wasee. Ili come through.
Wase wagani? Wagani?
Au birth certificate.
Ah, hawa si hawataki tuolewe.
For real?
Yani imagine na fight for marriage na watu wa eCitizen, na fight for marriage at home, na fight for marriage na watu wa committee. Yani just a fight for life. Na imagine all of this ndio niolewe. Ai, ni serious hivyo? Mtu anahitaji kuolewa hivyo vi serious?
Wewe tuambie.
Ai, sijui.
Walikataa colors ama wameleta stori zingine?
So niko na option mbili. Na tuseme for right now, hypothetically we ni bibi yangu. For right now. For right now we ni bibi yangu. So jana nimeanguka na kaduthi.
Kaduthi kameniangusha. So niko na option mbili. Nitengeneze kaduthi. Nitengeneze kaduthi.
My insurance.
Huh? Niuze ama nitengeneze kaduthi niitumie. Lakini sasa nikiuza kaduthi nitapata pesa ya gari wapi? Kama lent inanilemea. Sasa kagari nitatoa wapi?
Si mimi nimekuambia kagari tutapata.
Eh?
We ngoja, exams zinakuja next week.
Ati exams.
Eh,
Hebu kwanza ujibu maswali zangu kabla uanze kuleta stori zako.
Maswali gani?
Mm? Kama unasikia hiyo inatango katululu, katululu, katululu.
Maswali gani?
Eh?
Swali gani umeniuliza?
Halo, niko kwa redio. Jambo. Jambo. Mbaya, niko kwa redio. Niko kwa redio, uko live kwa redio, umepiga kwa redio. Unasikizwa na mashabiki wengi sana hapa kwa Radio 254. Ni redio. Umepiga simu ya redio. Kama unacheka na usiusikize redio ujisikie. 254.radio. Uko kwa redio, nimekuweka kwa speaker usikize. Sema shida zako. Unanipigia simu yangu, niko kazi kwa redio. Wewe unanipigia masaa niko kazi. Sasa nimesema kila kenye unaniambia kila mtu asikie. Sema mashida zako, uko kwa redio. Aya, kama una mashida kata simu utume message. Kama sio hivyo uongee kwa redio tafadhali.
Haya, sasa ulisemaje kuhusu ile nini?
Mi sijui ni nini nini. Sasa unasema nini boss? Aki niko kazi kwa redio. Tune in 254.radio. Sijui ni kenye unanipigia ni muhimu hivyo sana. Kenye unanipigia ni muhimu hivyo sana. Niko kwa redio boss. Walai niko kazi, niko kwa redio. Hapana, utume message kama ni kitu ya muhimu. Sasa unanipigia nikiwa job. Mimi naweza kupigia ukiwa job. Hata sina namba yako. Tuma message bro, niko job. Uko kwa redio, unasikika sana. Na utume request pia. Tuma message na utume request. Niko job kwa redio tafadhali. Watu wengine wananga adabu. Anyway.
Anyway. Swali gani umeniuliza? Oh, so hiyo ya
So nilikuwa nasema kaduthi, watu wanasema bibi yangu hawezi niruhusu nipande kaduthi tena. Taogopa nitakufa.
So
Mimi nasema kaduthi ndio njia yangu, ni yangu, ni mimi na hiyo ndio mimi naweza. Sasa nasema kaduthi mimi nakapenda. Na mimi sina pesa ya gari, Mungu burai. Sasa nashangaa nitengeneze kaduthi, niuze ama nitengeneze kaduthi nikitumia vile nilikuwa nakatumia tu.
Unasema utengeneze, alafu ukitengeneza uone venye utaweza fanya, lakini sasa kupanda
Unasema nini wewe? Unasema nini?
utengeneze kwanza.
Uko kama umri amenipigia simu na ufala zake hata hajielewi.
Ah, kwenda huko. Sinasema utengeneze kwanza, alafu after that uone venye kutaenda, lakini mi nasema ungoje.
Ngoje nini?
DL yangu inatoka. DL yangu inatoka.
So hebu ambia watu, uko driving school? Driving school kuko aje?
Kuko leo tulifanya board na wanafunzi wengine. Nilianguka tu swali moja.
Unajua upendangi wanafunzi wengine, unakuanga very special. Unatakanga kuongeleshwa vizuri, kufunzwa vizuri, kutombwa vizuri, eh?
Ah, mi si special. Ni mwalimu
Special treatment at all times.
Yes, ni mwalimu ndo
Eh? Baby girl, eh? Princess treatment. Ai.
Ni mwalimu ndo hakukuwa anataka nini kunionyesha na kunifunza vizuri.
Sasa umekubaliana aje?
Si mi najua tu exam iko next week Thursday.
So umebook?
Eh, nimebook.
Umelipa hadi 1050?
Nalipa kesho.
Kama hujalipa 1050 hakuna exam umebook, my friend.
Na book kesho.
Exam booking inafanyagwa NTSA eCitizen.
Na book kesho.
Usitudanganye danganya. Hii ni kitu tumefanya.
Sikudanganyi.
Huh?
Sikudanganyi. But anyway, exams ni next week Thursday.
Utakuwa ready?
Sasa si uanze kuendesha endesha tuone kama utaweza kuendesha gari ya exam.
Si, sasa sina gari ya kuendesha.
Ah, yes. Gari ya kuendesha imepatikana as of right now. Huh?
Lakini mi nasema unaweza tumia hiyo gari. Hiyo gari nitakuwa nayo. Unajua mi sinanga kazi kama wewe.
Unanga kazi aje?
Sinanga kazi sana. Unajua wewe ndio wangu uko na makazi mingi. Mimi kazi yangu tu ni radio home, radio home. Unaweza tumia tu. Tuipatie tu nini?
Kuna video fulani hapa ya ufala nimeona ati blankets ya nyash.
Insurance.
Mzee anatembea blankets anaona akirecord asses za watu. I feel like that's disrespectful.
Yeah, it's very disrespectful.
I feel like women are out here just dressing the way they want to dress to feel comfortable, and then a man is just walking around with a camera.
Yeah.
Very fucked up.
It's very fucked up. Like, men, ay, mi sijuangi.
Enyewe. So, niuze kaduthi ama nifanye nini? Kaduthi niuze ama kaduthi ni tebe tebe nayo?
Unajua ukiuza utamaliza hiyo project yako.
Sasa lakini nitakuwa nimemaliza, lakini nitamaliza bila gari.
Si utamaliza?
Kaduthi najua ni gari. Najua watu wanaonanga kaduthi kama sio gari, lakini kaduthi ni gari. Mimi niko na kaduthi kagu haina garon. Ni yangu mimi na mimi na mimi, sio mimi na NCBA. Unajua kuna watu wako na magari gari zingine hapa wasijui BMW na ni ya Equity. Ukienda kupeleka NTSA unaona Equity. Ukisearch ni Equity. Mimi ni mimi na mimi. Kaduthi ka mine.
Nasema tu utengeneze kwanza basi.
Hey, lakini mkono yangu inauma. So utanifanyia massage hypothetically. Since wewe ni bibi yangu.
Nitakufanyia kama unataka.
Aya, sawa. Kuna guest yangu fulani nadhani amefika. Na ningetaka uniakishie ka TV, tuweke ka show. Nicheze cheze ngoma kiasi alafu tuendelee na hii kazi, sawa?
Sawa.
Ubarikiwe sana. Unataka kuambia watazamaji nini as you leave?
Endelee tu ku tune in.
Aya, sawa sawa. Mungu akubariki, akuchunge, upate chakula, sawa? Upigie watu waambie tunataka chakula yetu. Aya, sawa. Guys, I'm happy to be here today. I've got a special guest in the building. Can't wait to speak to him. I'm going to start the show off with some Kiswahili. This is Kitu Sewer and Mavote. Kitu Sewer and Mavote. Kenyan hip hop is in the building tonight. Kenyan hip hop is in the building tonight. So stay tuned. This is Radio 254, 254 Express. Let's get it.
Kadri ulimwengu unavyoshikamana zaidi kila siku, kuna habari kutoka kote ulimwenguni ambazo huchochea hofu, huzuni na kukata tamaa. Maisha ya kila siku kwa mamilioni ya watu yamekuwa yakiongezeka wasiwasi, upweke, huzuni, machozi, taabu na kiwewe. Matokeo yake, utamaduni wa ulimwengu umekumbwa na ulevi mkubwa, yani wide scale addiction, shida ya upungufu wa umakini, yani attention deficit disorder, ugaidi, yani terrorism, ubaguzi wa rangi, yani racism, kuoneana wa kimtandao, yani cyberbullying, mawazo ya kujiua, yani suicidal thoughts, upotovu wa kingono, yani sexual perversions, ubakaji, uhalifu, mauaji na kadhalika. Mambo ambayo yanasikitisha na yanaumiza hisia. Sasa zaidi ya hapo awali, waliojeruhiwa, waganga na waganga waliojeruhiwa, yani the wounded, the healers and the wounded healers. Sisi sote tunahitaji msaada wa kila mmoja na mwongozo. Tunahitaji kusema na kusikiliza matatizo na huzuni ya kila mmoja ili tuweze kujifunza pamoja jinsi ya kuponya ulimwengu. Mpendwa msikilizaji, Siepna inawaletea Kiswahili.
Yo, nilienda far sana na mi yeah, nastahili kujipea visit. Enda mbali sana na mi yeah, Itabidi nimejiita meeting. Nilienda far na mi nikapoteza network ya God. Kumbe anataka tuwa sote, mind, body and soul. Hakuna shortcut, ni tuwe ndani ya hii baro. Itabidi upay attention hata kama sido. Nilidhani ni hallucination, ni kama na chizi jo. Kumbe ni echo za mind yangu zina bounce kwa wall. Kuna msichana nicheki, kumbe ni mi kwa kioo. Siri ni yetu, watatu ni wa kupoison sinia. Hakuna kitu valuable ka kimya kwa hii dunia. Break oath of silence na zile kelele na make sacrifice kila kitu, hiyo ni kama nitamake nitoke hiyo side ingine ya hiyo shimo, unless staki hivyo, kuna mademon lazima nitaface. Hakuna elimu kuja bila ya kufanya mistakes. Nikaamua nikijipata nitajiGPRS, ndo nijipate kabla uovu za dunia zini arrest.
Kun fayakun, kun fayakun, kun fayakun, fire, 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 kun. Kun fayakun, kun fayakun, kun fayakun, fire, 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 kun.
Nisikize vizuri, mini brain kwa akili yako, mi ndo memory za utotoni mwako. Cheki life yako ina revolve around nini? Know thyself, wejijue, jiamini. Hauhitaji psychologist au kuseek medical advice. Device plan ya personal fulfillment na we actualize. Parallel universe haina limitation, it's all in the mind. Furaha, amani, upendo, manifest self image divine.
Nilienda far sana na mi nastahili kujipea visit. Uski huyu psychologist amenifanyisha PE, ati niangalie sura yangu kwa mkojo nimepi. Fashion ya misi mi ticha aliuliza, "What do you wanna be?" Kukua msoo nikagundua zote, doctor na lawyer na scientist ni mauana b. Sio bure waliniseparate na mi sana jitafuta, walinishow me ako 6 feet deep, wakamreplace na madawa na steam asa means ya kuget back your self esteem. Wakanishow me wa ukweli ni myth na ni superstition, wakashow masizwa mi wa bleach na wapige surgery za hips na tits na mabro ameze tembe za gym.
Kun fayakun, kun fayakun, kun fayakun, fire, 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 kun. Kun fayakun, kun fayakun, kun fayakun, fire, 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 kun.
Nilienda far sana na mi ya nastahili kujipea visit. Enda mbali sana na mi ya itabidi nimejiita meeting.
Oh.
Kina sanga kingia kuna kumbalala yonse mukusonono imbombo yami mukukando idingu yangene
Maovete.
Yeah.
kitaka mikwa kubata diami lelu kini kitakulu.
Uongo nini kweli, nani asili na nani feki? Utumishi, utumisi, ukatili zaidi wa polisi, polisi, jambazi, kila kukicha sioni tofauti kwa ofisi, jua kali, mgogoro serikali na ahadi. Odi dance, Kwangwaru style, kizazi kichacho kitakatika gani style? Hubiri, tajiri, wafuasi wote wake masikini. Utakwenda wapi, eh? Utakwenda wapi, eh? Ili joto linaleta baridi, mwanangu nitamwambia nini? Utakwenda wapi, eh? Utakwenda wapi, eh? Ili joto linaleta baridi, mwanangu nitamwambia nini?
Siamini kitu tangu Katela serve light at the end of the tunnel, kumbe ni treni na kamu utastik kwa umaskini jue ni mkono gamu, wale wako behind bars wana feel free kuliko wale wako kwa bar.
Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, that is music from Kitu Sewer and Mavote from Kiswahealing. I told you guys we're going to be playing Kiswahealing today. Kenyan hip hop is in an amazing space right now, and I felt like one of the projects I feel like needs to be heard so much more is Kiswahealing, whether it's the project, the first one or the second one. So Mavote actually did Kiswahealing 1 and then Kiswahealing 2. So wanted to showcase that. There's so many dope features on there, all the way from Roba, Kalamashaka, so many dope hip hop acts on this project. So please, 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 if you have not, please go check out Kiswahealing. It's available on all streaming platforms. Kuna ya kwanza na kuna ya pili. So usiseme hukuambiwa juu sasa nimewaambia. And my guest is here, finally here. I'm very excited to be having him on the show today. And I will not introduce him. I will have him introduce himself because mi naget kumjua leo, yeye ndo anajijua. So nataka yeye ndo atuambie yeye ni nani, anafanya nini huku. Lakini Deno, ni aje?
Fiti sana.
Habari yako?
Niko mzima.
Karibia mic kidogo wakusikie.
Right. Nice. Hapo.
Eh, so what's your name?
Perfect. Full names za mtandao ama unataka za M-Pesa?
Tunataka za M-Pesa, tukiingia za mtandao.
Very nice, very nice. So official names naitwa Dennis Muremi.
Okay.
Those are my official names. Majina za kujichocha huku nje ni Deno Spinner.
How long have you been Deno Spinner?
Well, I've been Deno Spinner from 2010. And from there imekuwa tu hivyo.
2010?
Yeah.
Na hiyo jina ilitoka aje? Hiyo Spinner ilitoka wapi?
So Spinner, okay, ushago nilikuwa na base ya kutoa photocopy, alafu nilikuwa na ka desktop kamoja hapo. So maboys walikuwa wanakam jioni kucheza NFS.
Oh, Need for Speed.
Yes.
Yes.
Need for Speed, GTA, back in the days. And so mi ndio nilikuwaga msee mnoma sana.
Hizo magames?
Yes, sasa nilikuwa, you know, I've loved cars from way back. And nilikuwa mnoma sana kucheza NFS, Most Wanted.
Lakini of course juu comp ilikuwa yako, wewe ndio ulikuwa unashinda ukicheza.
Definitely nilikuwa na time ya. So now mabeste wangu so walikuwa wananiambia, "Hey, Deno, unakuwaga spinner mnoma juu ya kuspin hiyo game now." So unajua hiyo time ndio sasa unafungua tu social media, ndio umeingia FB, nini nini, unatry kuinbox Rihanna.
Uone kama ataingia box.
Bana. So and kidogo kidogo nikajiita jina ingine, sikumbuki ilikuwa gani, but nikaona, ah, hiyo haina vibe.
Okay.
So nikasema acha nijiite Deno Spinner. And jina ikakuwa hivyo kutoka kwa the ka small group ya mabeste tulikuwa.
Okay.
Vile nilijiita hivyo na jina ikashika and hivyo ndio Yeah, the rest bana ni God.
The rest is history. Ocha ni wapi?
Ushago kwetu.
Huku mahali ulikuwa unaanzia life, ulikuwa wapi?
Ushago kwetu ni Kirinyaga, County 020.
Okay. Kwa Waiguru, kwa miji miji.
Ah, kwa miji miji hapo. Na si ati Kerugoya town, acha tu tusijidanganye.
Sio hapo town town, ndani ndani kiasi.
Si town, Unajua wasee huanza kusema, "Unajua, ukiwa hapo town si mbali." Ah, hapana. Kwetu sasa ni place kuna majani chai, place kunaitwa Kitombe.
Okay.
That's my area. And that's my village actually, which nakuwaga very proud of juu mi nimegrow huko.
Okay.
Si Nairobi tulikam kutafuta hela, manze. Si
Wote, sisi wote.
Nimegrow ya ushago mbaya sana. And that's where my story began.
Okay. So ukianza history ya comp, na I guess high school ulisema of course Kirinyaga ndio home, lakini primary na high school ulienda the same area ama ulitravel kiasi?
Yes. Primo nilisomea public school iko hapo tu next.
Okay.
Inaitwa Thaita Primary. Nikaskulia hapo. Then nilikuwa class 8. Nikaishia, kuna jirani yangu fulani hapo alikuwa anasomesha another school which was starting up. Ilikuwa boarding school. So kuna huyu kijana si mwerevu sana, but akipewa nafasi anakaa anaweza soma.
Lakini sasa unahamishwa class 8 aje? Class 8 si ndio sasa ndio mwisho.
So sasa ndio tumeingia tu, like, hata hatujaregister ma exam, Yes, bado hazijafanywa hizo.
Okay, zile ma index number, nini, nini.
So jamaa Akaongea na madhe hapo nini nini. Mama like, opportunity ikitokea, mimi sina kakitu, lakini kama mtamlipia school fees, why not? So Na nika bro, boarding bro.
Na nika boarding.
Ah, yeah, nikajua sasa mimi na watu wa Nairobi hapa.
Hivi hivi. Na ulikuwa only child ama ulikuwa na siblings at this time ukiwa home?
Kwetu mi ndio first born. And niko na small bro anaitwa Pamo. And tuko wawili tu.
So ni we na bro.
So
Na we ndio unatangulia.
Mimi ndio mazee, mi ndio wana look up to. So now nimeenda hapo, nikaenda boarding school, nini nini, and class 8 nikamaliza. But mazee, kuzo ya mine alikuwa anasomea Kangaru School.
Okay, najua Kangaroo Boys.
Unajua Kangaru?
Eh.
Ah, very nice school. So tulikuwa tunaenda na anti yangu
Ma visiting.
Nilikuwa najiambia kwa roho, najua mazee mzai na madhe hawana kakitu fiti, But mi nikaulizwa naweza taka kuja hii shule.
Sababu waingii lakini.
So now nikajituma. Madhe akaniambia, "We unalipanga school fees? Hapana, si kazi yako ni." Nilikuwa
Madhe amekuuliza hivyo?
Unajua ilikuwaga slogan ya wazazi.
Wa, wa, wa.
"We unalipaga fee, mbona unaanza kusema itawezekana?" Mama akaniambia, "Sasa wewe kazi yako ni kusoma. We jitume, alafu hiyo mambo ingine niachie."
Niachie.
Huwezi soma na uanze kufikiria mambo ya pesa.
Hautaweza kufocus.
Hautaweza kuconcentrate. So nikaambia madhe, bas wacha ikuwe hivyo. Mi nikajituma, nikapita. And coincidentally, one of my aunties, which I respect so much, akauliza madhe, "Kijana amepata nini?" Ah, mama akamwambia, "Sasa jamaa amepata 333." Ah, akamwambia, "Sasa huyu haezi enda day school. Najua mambo haijakaa fiti, but day school anaenda kufanya nini?"
Eh, amepita.
Ah, amepita. So auntie was like, "Ah, haina shida, wacha ni, unajua ni maauntie wa Nairobi. Wacha nikikuja, ni tutaona vile tutafanya."
Lakini utajua atakuja lini.
Eh, bana, sasa una hang on the hope, bro. Unajua una hang on the hope. Jua ujui hata ni aje. So auntie ya mine akaniambia, "Well, usijali, mambo itakuwa sawa." But unajua ujui iko sawa aje. So mama kwa hapo alikuwa shajipanga jipanga hapo, ameweka tu ng'ombe, nini, anaweza kimbia pale. Kwetu si nimekuambia kuna majani chai? Sasa kuna sacco fulani hapo watu huenda wanachukua loan ya school fees. Then unakatanga ukichuna majani ukipeleka huko.
Hapo kulikuwa na factory ya KTDA ama ilikuwa factory gani huko hiyo?
Yeah, okay. Kangaita Tea Factory. Ndio hiyo. So now mathe akaniambia wacha aende huko shule. Si kupewa admission vile mtu alikuwa anaitwa hiyo shule, but nilikuwa nimeapply. Coincidentally, the principal mwenye alikuwa hiyo time, that is back in 2005, mathe akamwambia, "Sasa jamaa hata amechelewa kuingia shule, sasa mbona hajaletwa?" Akamwambia, "Mimi hata hakuwa ameitwa, but mtoto wangu anataka kukuja hii shule."
Hiyo ndio dream yako.
Yeah, hiyo ndio dream yake, na pia mimi nataka kumsupport. Unajua Prince aliangalia tu mathe akashinda, "Sasa huyu mama nitamwambia nini sasa?" So now akamwambia, "Enda hapo," nini nini, of course ile process nini, nikapewa barua. Sasa mathe akashindwa, ataanza kumwambia ana school fees yote.
Huwezi, hiyo itaban. Hiyo story itakatika hapa.
Itaishia tu hapo. Mathe akasema hapana.
Hebu kanyagia.
Kakuja, mi naona mathe amekuja hivi, anatoa kwa kipochi yake, naona barua. Manze, sijaifurahia hivyo. Nilikuwa nimebambika juu
You dreamt that.
Yeah, naambia yani, "Mama, uko sure?" Sasa unajua mi nilikuwa nishaona, unajua unasomanga rada hivi, unaona wa hapa mi Hii hapa mathe hata sasa hivi mahali imefika juu sasa mabest wangu washaenda, nimechelewa.
Hii struggle itakuwa ngori.
Actually niliingia form 1
Feb.
No, like wase wakienda midterm. Nilikuwa nimechelewa like a whole month.
Wow. Ni kama Feb.
Eh, ni kama, huko Feb, yeah, juu wase walikuwa wanaingia Januari.
ni kama Feb,
Yeah, actually.
So by the way, kama ungeingia at that point, ungeingia.
Sasa yeah, hiyo story ingeisha tu hivyo.
hiyo story,
Juu sasa huwezi ingia ati shule second term.
Exactly.
Na ni form Umekuwa utaeleza aje?
Umekuwa wapi? Utaanza
So now mathe anakuwaga mprayerful sana na ni akwaga mtu wa faith. She's a woman of faith.
And alikuwa anaishi tu kuniambia tu, "Mazee, to trust God." Murimi, mazee, acha tu trust God. Nikamwambia, "Mam, uko sure hii kitu tutafanya ama tu niende tu hapa tu tumalize hii?" Akaniambia, "Hapana, unaona vile tulishapata barua, God akona purpose." So nikamwambia, so mi nilikuwa tu na hang na faith ya madhe. Niko wewe tu iko tu sawa. Akaniambia, "Si barua ndio ulisema itakuwa ngumu, na ndio hii tumepata."
Sasa ukiingia uko na ile pressure ya na itabidi sasa nisome. So can you be, when you get to that dream that you've been dreaming of, are you able to focus and say, "Okay, I'm here to study"? Are you able to have fun? Because pia chuo sio masomo peke yake.
Yes.
Ni socializing, ni sports.
Very true.
As in hata hawezi kuwa msee bila hizo ma activities zingine.
Very true, very true, very true.
So I guess when you finally get to Kangaru, which is what you wanted, how is it for you?
Well, sasa vile niliingia system, kitu ya kwanza, si nilikuwa boarding school at least hiyo mwaka moja, class 8.
Class 8.
Class 8. So now nilikuwa nimehang out na wase wa Nairobi, nini, because Kangaru mazee inakuwaga na macool kid.
Exactly.
Unaona?
Wase kutoka kila mahali.
Ni shule tu, yani ni shule iko na wase, si ati wase tu wametoka Embu. Kuna wase wametoka Coast, wase wengine wametoka Nairobi, nini nini.
Ni cosmopolitan sana.
Exactly. So now siku struggle sana ku blend. Sawa? So for me, hata kama nilichelewa kuingia shule, niliingia tu kama the second day, yani nishajua my way around. Then usahau kuzo yangu alikuwa huko.
Alikuwa huko.
So ana tu tuna hang out na ma form 4, yani najifeel, bro, what are you saying?
Mono.
Maze, yani mimi sasa siendei ati kung'ang'ana kwenda kuchukua mkate. Kuzo yangu ananiambia, "Relax, I got you." So then alafu kuzo yangu alikuwa yani yule msee anatambulika hiyo shule poa. So ulikuwa unasikia hii ni mono ya Mwai. Kuzo yangu alikuwa anaitwa Mwai, anaitangwa Peter. So ulikuwa unasikia hii ni mono ya Mwai, ukiguza bro, we sijui utaenda wapi.
Sasa maisha ikakuwa London.
So life ikakuwa tu iko easy, nikakuwa tu ni maisha London. Form 1 nikakuwa tayari nilikuwa nisha kuingia hivi the second week, because I used to play volleyball. Nishaingia kwa team. Nimeenda funky ya kwanza.
Ay, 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 ay.
Nimeenda funky Nguviu Girls, bro, na niko mono. Unasema nini wewe?
Wacha nikuulize, hiyo time ulimiss, kuna kitu ilibidi catch up ama uliingia tu straight?
Yes.
Juu hata academically si ulikuwa umemiss hadi before midterm?
See now, unajua uzuri wa kukua mono ni ilikuwa tu unajua hiyo ni my introduction, ni nini. Bado kuna ile orientation, walimu you know, anakuja hamsomi kitu. So for those like a month akuwa watu wameenda sana.
So transition ilikuwa smooth.
Transition ilikuwa smooth sana.
Okay.
Yes.
So you talk about falling in love with cars since you were young. I guess for you, unaweza sema uli fall in love na cars at what point in life?
Well, so now
Ukiwa high school, primo ama?
nilikuwa primo. Nilikuwa primo. Nilikuwa primo and there was a time nilikuwa ushago, I think a couple of years ago. Kuzo yangu akanikumbusha. Jirani yetu fulani, ukiruka one home, the third home kutoka kwa homestead yetu, wase fulani wako fiti mabola. So ase walikuwa kwa village yetu ndio wase ma cousin wa huko, ma uncles wa huko wanakam na mandai different. So now tukisimama kwa barabara hizo gari zikipita, nilikuwa naambia makuzo wangu hizo gari ni gani.
Unauliza sasa.
No, nawaambia.
Oh, unawashow.
Mi ndio nawaambia.
Sio ati unauliza, unaambia hii ni nini, hii ni
Zii. Nawaambia, na sasa hiyo niko class 6, nawaambia hii ni Subaru Legacy. Because kuna
Na ulikuwa unaitoa hii rada wapi?
sasa unajua kuna guka yetu fulani alikuwa anabuyingi magazeti. Unaona? So kulikuwa na segment fulani kwa gazeti ilikuwa ya magari. Mi nilikuwa nakuja tu napita hizi zingine, sijui nini nini, sijui headline, sijui what is trending hiyo time kwa gazeti. Mi siko huko. Mi naenda kwa magari.
Ah, trending nini?
Mimi, oh, sijui ati nini, mi niko kwa magari. Naangalia, nasoma history ya gari, nasoma poa the specs of the car. Hizo vitu ndio zilikuwa zinani excite.
Hadi specs 2000 cc sijui nini nini.
Hadi specs. Yes, bro. Hizo ndio vitu mi nilikuwa napenda kuangalia.
Wow.
You see? Nilikuwa nakuja tu, kulikuwa na sasa hizo segment, kuna hadi wasa wana compare magari between this car and this, nini nini, vitu kaa hizo. So kuzo wangu walikuwa nakuja, mi ndio nawaambia.
Hizi ndio, hii ndio Hyundai, hii ndio Hyundai, hii ni Land Cruiser, hii ni Benz, hii ni nini.
Tuko kwa shamba. Yes, tuko kwa shamba. Nikisikia Subaru ikiguruma kama tunachuna majani, naambia, "Bedhe, hiyo ni Subaru. Tuna bet 5 bob."
Na unajua.
Tukitoka hivi tunapata ni Subaru.
Wow.
And you are like, "Hey, manzi, hey, manzi," yani. So hiyo kitu ilianzanga hiyo time.
Okay. Gradually too.
Gradually, gradually.
The other day tulienda ocha na wife. Nilikuwa namuonyesha mahali si tunatoka. Sasa nilikuwa namshow buda yangu akigrow huku, buda yangu ni wa Nyeri, Mukurweini. So tumeenda ocha kwa kina mzae, hey, huku ni kwa milima tu, milima tu. So budangu alikuwa anasemanga yeye akikuwa mtoi alikuwa anataka tu akuwe na ndai juu anakumbuka wakiwa watoi msee akigonjeka lazima uombe gari upelekwe hosi. So alikuwa anataka, budangu alikuwa anasemanga, "Aki, mimi nataka tu gari, hata kama bibi yangu akipata mimba, at least Akuwe na means ya kumpeleka hosi, juu sasa utaomba msee gari.
At least akuwe na means."
Unajua ile story, unaomba msee gari, hakuna, hamna gari nyinyi.
Gari.
Na lazima mkigonjeka unacheki usiku unatafuta gari, unatafuta gari, nani ako na gari, labda ni mbali. So yani nakumbuka tu hiyo story, nakumbuka mzae yani dream yake hata alikuwa anataka kuwa na ndai ati ya wipi, alikuwa anataka tu yani kitu kifanyika anaweza peleka msee hosi.
At least Yes, akuwe na means of transport.
Imagine. Mimi niko na nduthi, sina ndai. Na kanduthi kangu nakapenda juu ni kangu, unajua. Kanduthi kangu ni kangu, wezi niambia shit, unajua. Sio ya loan, sio ya msee, ni yangu. But I think siku hizi kuna but before kulikuwa na zile msee abuy ndai, msee abuy shake, msee afanye hivi, msee afanye hivi. And I guess I'm curious, you growing up, talk about being around tea. I guess your parents, what did they do?
Okay, my parents, my mom ni fashion designer, ni mtu ni tailor pale ushago. Acha nimchoche.
Fashion designer.
Fashion designer.
Usibadilishe hiyo. Hiyo inafaa, hiyo ni vile inafaa.
Mother ni fashion designer.
Okay, I love it.
Pale hivi kuwashonea pale, kuwashonea tu uniform, nini nini.
We need them, we need them.
And kuko na karepair, una kanguo kanataka kushonwa, madhe ako pale anakusort.
Ako hapo.
So madhe tuligrow nikijua madhe akishona nguo. Alafu my dad alikuwa msee, kuna time alikuwa amechorwa bank and hiyo kandarasi ikaisha. So akakuwa anashughulikanga na stori za mashamba. Kuna ofea hapo Kiru, Kerugoya, hapo Wanjao House. Unaweza mpatia job hapo.
Anaweza kuuzia kashake.
Office number 36, but then atakusort kashamba hapo vizuri. Ako na ofisi ya surveyor hapo na ako na ofisi ya wakili.
By the way, survey inakuanga muhimu sana kwanza, mambo ya beacon, mambo ya documents, mambo ya maps, vitu mingi sana.
Manze, documentation, ma-agreements. Nini nini, mkikuwa na agreements si lazima mwende hapo kwa ofisi muandikiane such kind of stuff. So niligrow wazazi wangu wakihustle hustle tu hivyo. Si hatukugrow na gari. Si gari ilikuwa ya
So na hiyo story ya kwenda kuchana majani,
Yes.
majani ilikuwa yenu ama ulikuwa unaenda job kama boy kulipwa?
Okay, sisi naweza sema hatukufika place ya kwenda kuhustle kibarua. But sasa kwetu tulikuwa saa zingine ulikuwa unapata kuna do, madhe anatafuta wasee wa kuchuna, but wakati hakuna do tunaingia mboka.
Wena bro, makuzo, ni nini?
Yeah, mi na bro, tuna kikapu, nini nini, kila mtu.
So unajua hii, unajua three leaves and a bud lazima
What are you saying? Hapa wewe, hapa.
kama machine.
Hauwezi nitoa. Ah. Nilikuwa nimeiva hiyo skill juu anyway unapata kila mse anafanya hiyo shughuli.
Of course.
Makuzo.
Kwanza ocha hakuna msee hawezi jua.
Yes, so alafu unaona mkigrow pamoja unapata makuzo wako wanachuna. So unajua ushago shamba si vile unaonanga tu uncle yako, auntie yako, mama yako.
Juu hata ukisema neighbor, mi kwetu ocha neighbor ni family. Unajua hiyo shamba either ni cousin ama ni uncle, as in ocha hivyo ndo nakuanga.
Tunaona, exactly,
Neighbor huwezi pata ati neighbor ati amenunua shamba hapo karibu, unajua.
Hapana, hizo si common cases. Unapata guka alikuwa na shamba bigi, alafu akagawia watoto wake.
Akagawa gawa.
So unapata jirani yetu side ya chini ni uncle ya mine, last born wa kina mzae. Hii side ingine ni kwa shosho. Huko kwingine kwa uncle yangu na uncle yangu mwingine. So now homestead iko side ya barabara, then huku chini ni plantation ya majani. So si kila mtu amegawiwa.
Ya chai.
So si tukichuna hapa, kuzo yetu wako, hata tunapiga story huko kwa
Yako pande ile ingine ni aje hadi mko holiday pia, sisi pia.
Hivyo. So hiyo ndio ilikuwanga shughuli tunapiga. But sasa highlight yake ilikuwa wakati bonus imetoka.
Sema less.
Wewe, wewe. At least unajua hiyo time mna sasa huwezi taka kusara na madhe juu unajua sasa mzae atamchunia.
Lazima.
Alafu nyinyi Ehe, madhe, ehe, ulikuwa umesema unataka nini?
Ciana ici.
Sijui kakiatu, unajua. Sasa unajua Sunday ndio ilikuwa mnaenda church.
Bona indagwa bonathi bonathi.
Bonathi man. So now unapata hiyo time ndio kama kuna kiatu yako ilikuwa imeisha. Man, sasa wewe ndio unahitaji. So wewe utahitaji kiatu, tunguo, maybe ka an extra pair. Ka jeans kako kalikuwa kameanza kuparara, unaongezwa kamoja kamtush, tutisho kadhaa. Madhe anajua amekusort, majacket juu home ni kwa baridi, so anajua mko sorted. Msumbuani.
So the funniest thing right now, so far, I'm getting to know a bit about you, but the one thing I've not heard you talk about is what did you want to be when you grow up? Because we've talked about school, we've talked about your love for cars, but we've talked, I have no clue, like primary school, high school you, what was the goal for you?
Okay, nikiwa class 1 nilikuwa nataka kuwa pilot. Alafu hesabu ikanipiga chenga.
Hesabu yani maths.
Yes.
Mwalimu wa maths huku ni wapi?
Mwalimu wa maths karibu ni mprove right.
Ai.
Unaona? Juu alikuwa anashinda huyu kijana. Alafu unajua mi I was that cheeky kid, eh? Ule tu atashikwa kwa tu makosa tu makosa, nimedanganya mathe tu vitu tu, alikuwa sema, we, so mwalimu shule tena anasema huyu akiacha mchezo is very bright. Huyu anasema huyu hata amenisumbua.
So ana reinforce tu kenye kinasemekana nyumbani.
Mazi ananiambia, "Si ukuwe tu serious kidogo utashika vitu." Mimi sasa mi ni ule msee wa nitachachisha, niambie wasee
A distraction to your friends and others.
Alafu mimi na lelo wasee wakifanya ngori mimi siyo Si huko.
Huko.
So now mi all along mi nilikuwa nataka kukua jeshi.
Kwa nini?
Think inakuanga dream So now, kuna jamaa fulani hapo jirani yetu alikuwaga cadet.
Kwa nini ulikuwa umecheki msee ama ulikuwa
So manzi huyu msee alikujanga akanunua touring bike ya Bima. Bro, zero mileage. What are you saying?
What are you saying?
Man, manzi, I used to admire this guy. So he bought a cakes, manzi.
What?
What are you saying, bro?
Hey, of course utalook up. Mi nataka hiyo, nataka hiyo.
So those are the guys we grew up looking up to. Juu mi sikuwa nataka kuwa mwalimu. Unajua ushago walimu ndio wanaishingi poa.
Sana.
Unapata msee ako jeshi, unaona
Unajua mwalimu ako na consistent income, wanaweza lima, wanaweza fanya vitu mingi wakiwa ocha.
So now wale wasee tulikuwa tuna look up to ni msee ameingia military, manzi unaona ameanza kulipwa fiti, amebuy ndai. So mi all along nilikuwa naambia mzae, manze, ile siku manze mi nitamaliza form 4.
Jeshi. Teke teke.
Naingia jeshi.
Ulikuwa unajua mambo army, air force ama ulikuwa unasema tu jeshi?
Sasa mi nilikuwa sikuwa hata najua hizo hata ati hizo ati huku kuna cadet sijui nini. Ujui wewe unataka tu kuingia forces. Wa. So now alafu unajua sasa ushago tulikuwa tunaenda kuwatch zile movie za 5 bob. Bro. Mazee, yani mazee, madhe asiwahi sikia hii story juu naisema kwa radio for the first
Ulikuwa unaiba 5 bob ka watch movie wewe.
Sikiza, bro, unakusanya tule tu 3 bob. Ulikuwa unapata si umetumwa shop, umetumwa kwenda kisiagi. Unajua ulikuwa unapata package kusiaga ilikuwa 3 bob, I think 4 bob ama ni 5 bob.
Unaenda na mahindi unacheza wewe.
So sasa tulikuwa tunaenda madhe akikwambia, si madhe ameshaenda kwa shopping center kushona nguo. So akikwambia uchote gorogoro tano mwende msiage, unaweka gorogoro nne ndio ubakishe 5 bob. Hii 5 bob una save. Alafu Sunday tuna maybe umecheza hapo umebaki na change vile umetumwa, si umetumwa tu vitu vitu hivi, unabaki 3 bob.
Kazi zako Wewe unajua unataka 5 bob yako.
Yes. Alafu sisi kwetu home kulikuwaga na mapassion fruit. So kuna mama fulani wa hapo hivyo alikuwaga na soko. So tulikuwa tunaenda tunaokota ma passion fruit, then tunaenda tumuuzia 3 bob 3 bob. Mimi sana
Passion fruit ya kuokota ndio unaenda kuuza.
Huo sasa unajua zikiiva poa ndio zinaangukanga hapo chini ya mti. Sasa tulikuwa tunaenda kuokota zenye zimeiva poa. So tunakusanya poa fruits, alafu tunaenda tunauza. Unapata Sunday niko na 30.
Wow.
Boss, mi ni don nikiwa na 30. Hizo ni movie ngapi za 5 5?
So hata church unangojea ama unaenda straight movie?
Si tunaenda Lazima church bro.
Lazima uende church. Huwezi hata.
Church hata hakuna option.
Yeah, hiyo ni mandatory.
Hiyo ni mandatory na lazima.
Sasa ulikuwa unajitoaje after church, unajitoaje kusema uko na shughuli? Juu sasa wewe ni mtoi, uko na unaenda wapi?
Sisi tumetoka Sunday school.
Umetoa pesa wapi?
Kutoka Sunday school, madhe si tunarauka asubuhi.
Okay.
By the time tunatoka saa 4, si madhe ndio wanaenda church.
Oh, so mko mnaenda pamoja, mnarudi pamoja. Juu sisi tulikuwa tunaenda pamoja, tunarudi pamoja. Sasa utaenda wapi?
Sasa sisi tulikuwa bit lucky.
Then unajua mlikuwa mnaweza enda kudufu huko nini nini, mabeste.
Exactly.
Sasa alafu kwa shopping center mnapiga raundi. Sasa sisi ilikuwanga different. Kulikuwa na mse alikuwa na movie shop hapo. I mean, no, sorry, not a movie shop. Hiyo base ya kuonesha movies za 5 bob za Rambo. Alafu ilikuwa sasa watu hii mnakuwa allowed kuona hadi saa 8.
Okay.
Sawa? So hizi za asubuhi asubuhi hazikuwa noma noma. So mnaekewa tu movie tu za kawaida za Rambo zenye si noma.
Oh. Okay.
So ikifika saa 8 watu hii
Wanatolewa ama wanaambiwa watoke?
mtaona ya mwisho saa 8.
Okay.
Sasa kutoka hapo sasa ni wase wenye wamegrow mnaona. So uko sure hiyo time ndio madhi anatoka church.
So uko na hiyo
Ucheze na time kama umeenda home. Of course sometimes ukichelewa unadanganya yeye ulikuwa sijui kwa kuzo yako fulani mkaenda kucheza.
akupate ukiwa home.
You know, and Sunday was an easy day juu mtauliza uniform ulifua, sijui vitabu, sijui anga homework.
Exactly. Yeah.
You know, hapana, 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 hapana.
Sio mambo ya ng'ombe ulikamua nini nini.
Then ng'ombe si zinakamuliwa jioni. Si ati zilikuwa ng'ombe za ushago, ni za grade. Ni zile tu.
Oh.
Ni zile tu zinatoanga lita 2 na inakamuliwa asubuhi na jioni tu.
Na jioni. Yeah, ya chai, ya chai.
Yes. Ya chai tu, si ati hata ya kuuza.
Hakuna kazi ingine. By the way ni ya chai.
Yes, na kurushia ng'ombe majani.
Hakuna ya dairy.
Bas. So now I think hiyo ndio tu form ya wasee wengi, najua wasee wengi wanaweza relate na hiyo story. Na hiyo ndio of course ilikuwa order of the day nini.
Okay.
Yeah.
So sasa uko high school Kangaro.
Yes.
Dream bado ni jeshi.
Yes.
So after high school kunaendaje?
So now ilifikanga mahali, so now fees ikakuwaga noma because hakukuwa na ile consistency. But mi shukuru God because mi ni mse umake mabeshte very fast. So vile niliingia shule nilipatana na a few guys from Nairobi, guys of course guys who are doing fine nini nini. Kuna best yangu fulani, sasa siku ya visiting day, unaona hizi camping chairs?
Yeah.
Bro, huyu mse nilimwonanga, the first people nilionanga na hizo camping chairs.
Zile kwa hata zile hadi ile kitu ya kikombe kila kitu.
Bana. Bana
Na una fold naeka kwa bag naenda tu hivyo.
Si ndio? Sasa walikuwa na kam nazo familia visiting, alikuwa na visitiwa na like a whole family na gari kaa tatu. Benz, Premio, mwanzi, alafu walikuwa na gari fulani hapo, sikumbuki ilikuwa gani. So this guy alikuwa best friend yangu sana. So now this guy, madhe alikuwa anakuja juu sasa madhe hata ana mapochopocho mingi anapika, alikuwa tu ana make sure amenichinjia kasungura, amepika tu chapo pale. Alafu inakuwa ni nice. So mi alikuwa namwambia mama, sasa wewe na kuna mambo mingi. Huyo best yangu alikuwa anaitwa Ian. So ananiambia, najua unataka kuharakisha uende kwa Ian. Naambia mama, sio hivyo manze. Okay, ni ukweli but usiiput hivyo. So manze yes.
Unachoma.
So now alikuwa mama anakuja amenitayarishia vitu zangu poa, na hata skuli sahi. Tunapiga story.
Hiyo unajua unaisave.
Hiyo naisave bro. Na yes, nitahitaji.
Utahitaji by the way. Hizo chapo zitakusuve.
Boss. So now ni kuweka kuzisunda mahali na kurudi. Yeye anashaniita, hey, ni aje Deno, mama anataka kuja kukusalimia. Anajua, si ndio hii masaa nilikuwa nangoja bro, tunaenda hapo kakiti, wasa wametandika mkeka pale. Boss, wako na hadi meko ya kuwarm food.
Kipicnic hivi.
Bro, mnakaa hapo mnatulia, mnapewa chakula polepole, mkiongea, mkiongelelea mambo mzuri mzuri. And through that, through hanging out with such friends, life yangu ilikuwa easy. Because manze nakumbuka kuna time fulani nikirudi shule, mathe hakuwa na do. So nakumbuka alikuwa na so 4, sitaisahau.
So ine.
400, si 400K.
Na no, so ine yani 4 1 2 3 4 400 bob.
Yes. 400 bob.
Na fees ni how much?
Sasa sijalipa fee. Fee saa hiyo tulikuwa tunalipa I think 24K.
Na uko na deni ya before na uko na 24K ya this term.
Na sasa niko ya this term, na madhe amenitolea so 4.
Na ule anti wa Nairobi Colors.
Anti wa Nairobi unajua sasa alinisaidia sana because alilipa ile the initial school fees, unajua ilikuwa mingi na kununua box na nini ya kuanzisha ndio ilikuwa.
Ya kuanzisha.
Juu anti alikuwa anasema akishaingia huko kwingine tutapambana. Nikamwambia anti wewe kuingia ndio kazi bana.
By the way, kuingia ndio kazi.
Kuingia ndio kazi.
Bora usijitoe.
Yes, bora usijitoe. So now
Usianze mangoringori.
naenda pale and so si nimepewa so 4. So madhe akaniambia, ujue hiyo ni do bado iko kwa shopping, eh?
Bro, so ni utafanya nini nayo?
Na alafu unajua kutoka Kerugoya hadi Embu nilikuwa nalipa 130.
Hata wewe ukifikiria ulikuwa unafikiria nini? So unabaki na 2 something.
Tuseme sasa nabakia na 270.
Is it 270? Yeah, actually.
Mwalimu wa maths, unajua sisi wawili nje.
Yeah. 270, right? Yeah, 270. So si niko na 270 yangu maridadi. Haijaguzwa na inafuliza. Na haijakatwa housing levy. Iko tu safi.
Hey, uchumi natuumiza Deno.
Bana.
Sahii ni kubaya.
Bro, vitu ni tough. So now nikakaa hivi nikaambia madhi, alafu unajua nilikuwa na understand madhi ni vile hana. Na get?
Jueni anangojea wasee kama washonewe, na kama kushonewa hakuna kitu ingine.
Yes, hakuna mazi. Kama busy imekata imekata. Juu sasa ni back to school.
Sio ati atakunyima, sio ati ako na do kwa bank anasema anakata kukupatia.
Yes, alafu yes, ati amekataa. Unaona? Saizi kule kwa manzi kwa sako hata madhi ameambiwa, "Hey, manzi ni kama usha overborrow."
Ile loan nyingine ya last time nini nini.
Huko kwa ya majani nini nini, labda majani hazijaweza kucover hizo kgs hazija, you know.
Yeah.
Wow. So madhi nikamwambia, we do hivi, leta hizo nne. Usijali. Mimi bora nifike system, hiyo ingine niachie. Niachie. Sasa nashindwa itakuwaje. So tuko Sorry?
How old are you at this point? How old are you at this point?
This point I'm in form 2 now.
So 16, around that age.
Yes, hapo, yeah.
Okay.
So nika brainstorm nikajiambia nikiingia shule. So now Ian tulikuwa tunaongea naye na simu ya madhi. Yeye alikuwa na simu.
Okay.
But mi sikuwa na phone, nilikuwa natumia na simu ya mama. So nikampigia sasa before tuende shule hiyo Sunday. Niambia, bro, cheki mambo iko hivi. Akaniambia usikose kukuja, we kuja tutatumia vitu zangu. And bro nikaingia. Of course wasi wanaingia back to school na shopping.
Mimi hata sasa nafikiria story ya balance. Unafikiria story ya balance ama huwezi fikiria hivyo?
Vizuri, mimi hata sifikiri story ya fee, bora nifike. So now mimi nilikuwa napiga hesabu ya vile naonanga wase wakirudi back to school na shopping. Unajua kwa gate kulikuwa na walimu wa kuinspect.
Kuinspect. Kuinspect shopping iko na nini?
Si ndio shopping?
Mjadira.
So si ndio?
Umejileta.
The juice of the story ni so now nilinge tulikuwa sasa wase walikuwa napatana manzi, yani wase wa Nairobi wanakuja na matu manzi zinachachisha hapo, wanasimama kwa super fulani ilikuwa sijui bado kama bado iko, inaitwa Maguna.
Maguna ziko, lakini kuna Maguna mingi siku hizi, ime blow up.
Yeah, kuna Maguna, I think Maguna ndo ama ni Maguna siko Embu.
Okay.
So tunasimama hapo, Maguna was actually, it was the biggest super hapo. Tunaenda, so wase wanapanga line, tip tip mazi, vitu mtu amepanga hivi mavitu, amenunua 10 pack ya tissue mazi. So mimi niko hapo nimechukua kalamu yangu moto ya Bic moja, ile toothpaste ya kale kadoka naitangwa aje? Nimechukua ka toothpaste. Nimechukua nini? Nilifanya shopping ya a good 60 shillings.
Unajua ulikuwa na 270, ulikuwa na 270 by the way.
Vitu nimeshika na ile sabuni nikabuy sabuni fulani ile ya bar soap, half bar. Sawa? Si need ati mimi nanunua Geisha ya kwenda wapi? Hiyo ni luxury bro.
Exactly.
Ai, najua hii nitaosha tu nguo twangu na nioge nayo.
Uoge nayo.
Akili mtu wangu.
Ni cheesy.
So now nimepiga 60 yangu maridadi, mimi nimeshika vitu zangu hivi, watu wako na matroli bro, ma shopping.
Maelfu za maelfu.
Ah, unasema mimi shopping yangu niko hii hapa. Na si I'm not even ashamed. Nimefika pale ziko wapi vitu zingine? Ah, ni hizi tu, hesabu hizi. Tip zishaisha 60 yangu nikapeana. So kupeana 6 hii hata uulizwi kama upakiwe.
Kunaweka kwa mfuko.
Sasa unapack tu. Surely.
Unaweka kwa mfuko.
Unapack sabuni moja na pen moja na toothpaste na tissue moja.
Na pen, na toothpaste. Ai, wewe uko na jokes. Ai, uko na jokes.
Ah, bro. Nikaenda hadi shule. Pale ni shopping, Dennis, where's your shopping? Mwalimu ndio hii. Ah, bag umeacha zingine? Mama alisema atakuja na shopping next week, ni vile hajapata do. Ah, no problem. Haya, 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 tukaenda. Long story short, boys wangu akamuuliza shopping iko wapi? Ah, bro, mazee, hizi ndio vitu nimebuy. Unaona kwa kila situation yako kwa life God hukutumia msee.
Yeah.
So this guy was like msee tu mwenye amenilinda hiyo shule. Akaniambia, bro, relax, I got you. Msee alikuwaga na shopping card ya Tuskys back in the days, eh? Like unlimited. Yani si ati ni vile anaambiwa nunua hizi. Ni vitu zikiisha.
If you need something, Go use the card.
Yes. Yes. Ni kama credit card.
Okay.
So like niambia, bro, I mean, shopping, unaona sasa box yake ilikuwa big, but sasa juu hizi toshea shopping na nguo, so tunaweka nguo zake kwa box yangu ndio shopping iweze kutoshea kwa box, vile ako na vitu mob. So now kuzo yangu vile alimaliza shule, akatuachia box moja yake. So now tukakuwa na an extra box. So now what was happening is akaniambia, "Deno, kasa hizi unapata ameshanunua
Double double. Saa zingine hahitaji.
vitu zingine, ananiambia Hahitaji. So unapata shopping hata ya last term bado iko. Anaambia, si uko na soap? Ah, hata si ati soap, unaona hizi vitu ziko hapa sina zangu, si uchukue basi. So like inakuwa literally like a whole shopping.
Unaenda shopping kwake.
Yes, naenda shopping kwake.
Wasa unaenda super, unaenda kwake kufanya shopping.
Bwana mazee, like mazee, yani every time atakangi, unajua ni msitu, unajua is good but atakangi ni msifu. But Ian mazee, kama unasikiza mazee hii story mazee, I know mazee you got me back in the days. This guy alifanyanga mazee nijipake lotion for the first time. Una lotion ya Nivea. Boss, umse alikuwa imagine.
What? Msa alikuwa world boss.
Ayo, unasema ni Nivea bro, tukiwa high school.
Anapaka Nivea. Ai, huyo msee alikuwa world boss. Hakuna kitu ingine.
Mi nakwambia
Bro, deodorant siku hizi sijui.
umse alikuwa yani na deodorant ya Nivea na akwa ati sijui mageisha, sijui cocoa butter, what is that?
Nivea.
Nivea products. Akona deodorant, akona spray ya Nivea bro.
Spray yote.
Kama ijaisha ananiambia, "You know what bro, hii hata ijaisha, si bado iko, hii itakusukuma."
Cheza kiwewe. Eh.
Boss, mi nakwambia life yangu ikakuwa rahisi. Sina do, but life yangu ikakuwa rahisi. So now ile kitu ilifanya hata ubesi.
So you're surviving, but what about school, bro? What about the fees? How does that?
Listen, tunajua sasa school fees, mtu tulikuwa tunafukuzwa the second week huko. So now sinafika time ya school fees, depa ndiye alikuwa nafukuzia na school fees. So pare tunasikia, and if you know you have a school fees balance, kindly remain be.
Mnajijua.
Ah, in fact, hata best yangu ananiambia, "Ah, Deno, si unabaki, eh?"
Mnajijua.
Juma best yangu nisha, wadau wenye wanataka kutuma nao, unajua tunachujwa. So now bro, that hii ndio ilikuwanga my lowest moment in high school, because nilikuwa napata kuna wase wengine walikuwa na shine, wanafurahia tunafukuzwa juu ako na check hakupeana, ndio siku ya kufukuzwa ikuwe is day out, aende ashinde Embu town, nini nini, ajibambe, wacheze pool, nini nini, alafu jioni.
Hao ni wajinga. Wewe walikuwa unafikiria na nini hawa wase?
Mi nakwambia, unajua pia shule ilikuwanga hard sana msee kupata off day, unaona pata, eh?
Off. Kwani ni jela? Ati anataka one day out, hiyo one day out atese.
Hiyo siku at least ende utese man, asindikishe wase, hawezi, hawezi.
Atese. Juu ataenda home. Juu ona check, ataenda arudi. But hawa ni wajanja, lakini it's so fucked up.
Yes, na alafu cheki ijaandikwa date. So it's a blank check.
Wejijazie.
We utaandika check because it's a current check.
Signed, ni signed tu.
Yes, ni sign tu na imeandikwa amount. So ataenda tu yeye aandike tu date yenye atapeleka shule. Boss, mi nakwambia yani
Wewe unajua hakuna check, hakuna shit.
mimi sasa mi najua si ati nafurahia kwenda home, 'cause kitu ya kwanza, madhe alinipea so 4. Nenda hata na nimepewa sasa school fees, balance yangu imefika ka 40 Gs. Hii do inatoka wapi? Manzi naenda hivi niko na stress. Kufika home unapata.
So ulienda home?
Nilienda home. Nilienda home, hiyo nilimwambia bro, acha niende home alafu nijue vile itakuwa. Coincidentally mathe akakuwa kuna 7,000 alikuwa amepewa ya chama. Sasa kachama fulani amesave karibu one year.
Sema God.
Manzi God akacheza kama yeye. Akaniambia, sasa hii do utachukua 2K, alafu hii thao 5 uende bank. Si unajua shule ikukwanga unaenda na cash.
Kuna cashier's check ama sijui nini nini.
Yeah, bankers check.
Yeah, banker's check, eh.
Unaenda ama una deposit, then unaenda na hiyo slip. So nikafanya hivyo. Ah, nimeenda na confidence, nimepata na deputy. Kijana, this is a joke, eh?
Five.
5 out of 40,000.
5,000.
Niambia sasa hii ndio mama, unajua kulikuwa na uongo fulani ya shule ya mzazi, eh? We enda nitatuma.
Eh.
Ndio wewe enda abaki tu na ngori.
Yeah. Juu pia wewe unamkula stress.
Yes,
But then, trust me, kama wewe unakula na stress, madhe anakula na stress double.
Yes, you can imagine.
Juu kama
Alafu unajua home watu wanaona watu wengine wako shule, wase wanajua uko boarding school.
Unafanya nini home?
Unafanya nini home? Of course, definitely kama si kufukuzwa ni school fees.
Wenda.
So madhe hataki ukae home. So manze ninaenda deputy naye, alafu unajua yani God anakuwaga tu faithful. Depa alikuwa ananiangalia hivi kwa roho yake anajua sasa huyu jamaa hata nikimfukuza, ushaona tu ile unasoma na huruma. Ah, take it to the bazaar and run to class, try to catch up with the rest, boss. Then mi narudi system. Na uambie mama tu umeajicommit, eh? Bro, mi narudi system kimungu mungu tu, hata siwezi explain. Alafu depa na discipline master walikuwa mabest wangu because me, I used to play badminton and basketball. So jioni, bro, mi kwa na hangout na cool kids.
Check you out.
Nilikuwa nimesema roho ya ushago nimeikata.
Ati badminton.
But then I was very good in badminton. And so the depa na discipline master walikuwa wacheza badminton jioni wakitokea ile ku freshen up, eh? So nilikuwa naenda hapo tunacheza na wao tukipiga story. Unaona vile nilikuwa privilege. So tumekuwa mabest. So deputy alikuwa na kahuruma fulani.
Anakujua kiasi. Unajua kama ungekuwa tu unakaa kwa dom ama unalialia peke yako, angekujua.
Angesikia.
Unajua?
Yes, so tukakuwa tu tuka create tuka rapport tu fulani tu.
Na unajua kuna rapport ile ya kuwa mtukutu unajulikana na depa. Unajua they can know you for being bad and they can know you for just being They know.
Correct. Manzi nikakam nikaivisha hiyo game, bro. Nikakuwa yani nimechaguliwa first team ya shule. Nikaenda mpaka provi.
Wacha jokes.
Boss, nilikuwa mnoma bro kucheza badminton, bro. Nikaenda mpaka provi. Depa akaniambia, "You know what, if you proceed to provincials, I buy new rackets za kucheza."
Na zile balls, hata ball ya badminton ni weird, inagonga kama mne kama mneti.
Yes. Ah, yeah. Bro.
By the badminton sionangi siku hizi. Walai sionangi.
Ziko ni vile tu I think unapata wasee wengi it's not a common sport. Na ni indoor sport. So wasee wanaweza kuwa wanachezea mbali ndani hautajua.
Hautajua.
Juu ni indoor games.
Provis mlienda.
Boss, alafu unajua Kangaroo School is big. So game zote zilikuwa zinaholdiwa shule. So from zonals, district to provi. Nationals mnaenda place ingine. So like ilikuwanga tu ni huko. Boss, tunacheza. Alafu unajua historia ya kukua tu naleta wasee pamoja ilianzanga way back, but sikuanga najua ni kitu God tu amenipatia. Nikicheza game na ni badminton game ya singles ama doubles, tuko na wasee wamesurround hapo wana cheering. Boss, ai ai, una feel ni kama niko Kobe Bryant.
We ni star, mimi ni star.
What are you saying, bro? So like huwezi disappoint mbogi. So
School ina kuroot for you, maticha, kila mtu.
Yani kwanza depa ako hapo ananicheer. Because tunachezanga na yeye.
Hey.
Huwezi mess.
Wow, that's so cool.
So now hizo favors nilikuwa napata here and there because of course depa tuna hang out na yeye hizo. So hiyo kitu ilinisaidia sana 'cause
Unmistakably, like, na sio ati kitu ulipanga, unajua depa anachezanga hii sport, wacha nikacheza hiyo sport.
Tena anashindwa aje. Tuna practice, niko na game, atanichuja.
Oh.
Ona kazi ya God. Hawezi nifukuza juu anashinda.
Bro, uliingia the best sport.
Kijana, bana, huyu namsukuma apige tizi juu kuna game, kuna tona. Kuna si walikuwa noma sana, walikuwa Don Bosco. Shule inaitwa Don Bosco. So alikuwa ananiambia, ase ukiwapiga ujue at least mkifanya friendlies, ujue provi wewe uko sawa. Juu asi ndio challenge.
Ndio wakali.
Kaambia relax, mi niorganizie tu friendlies weekends ni nini, tunaenda huko nacheza. Siku disappoint because nilikuwa najua my life depends on that game.
We kazi yako ni badminton.
Yes.
We ni badminton.
Bro, yani mpaka best yangu tulikuwa tunacheza naye, big up Chris, Anaitwa Christopher Maina. Si ako Qatar, jamaa boys wangu sana, tulikuwa tunacheza naye.
Big up Chris.
Yeah. So now tulikuwa tunacheza na Chris. Chris ndiye alikuwanga teammate wangu. So every time tukimaliza ma assignment jioni tulikuwa tunakaa game plan hadi kwa paperwork, bro.
Ya vile mtacheza badminton, mshinde wakina Don Bosco.
Si ndio? Yes, tulikuwa tunabaki, tulikuwa tunabaki manze tukichora. We utajiposition hivi, na tulikuwanga plans na work fiti sana. So now moving on swiftly, ulikuwa unapata sasa games ikikaribu ever kulikuwa na games because unaona sasa kama ulisha proceed, kupiga tizi ni every day. So huwezi fukuzwa shule Na uko, yes, season, tuseme season, eh?
Na uko katikati ya season ama season.
Season iko katikati.
Msee anafaa kufikiria term, lakini wewe unafikiria season.
Exactly. Yes, mimi unajua wewe unasemaje wewe?
Wewe ni mchezaji wa kulipwa.
So now hiyo kitu ilinisaidia sana kuweza kumanuva na school fees balance bila kufukuzwa shule. Huku yana na nisort shopping, shopping wewe.
Shopping iko, badminton iko.
Yes, tunajua shule Kanga ilikuwa tu yani kama kole. Kulikuwa dina kuna se like, literally wako wanakula githeri because canteen ilikuwa inafunguliwa, anaweza buy mkate, like anaweza angekula mkate. Umse yani alifanyanga niwahi kula mkate imepakwa bibi jam, peanut butter. Alafu hakuwa anakuja na ile jam ya ati zile zest, ile ya red, bro, what is that?
Ile Zesta.
Ile ingine, these are bro, kuna ingine bro.
Kuna gani ingine? Kuna gani ingine? No, mimi sijui. Mimi najua Zesta. Kuna ingine?
Kuna jam fulani inakaa it's yellowish hivi, but si unaijua?
Marmalade.
Exactly.
Okay.
Bro, vitu zingine spread zingine sijaiona. Washinda bro, hizi ni mawat.
Hizi ma what?
Mazee, yani chai kama ni saa 10, hakuna ati kukunywa ati koko. Bro, tulikuwa tunakunywa Milo.
Hey, we are sorry.
Bro, Milo, unasema nini?
Milo. Nyie mko high school. Watu wanalia huku nje.
Jamaa ameshop, eh? Nakwambia shule jamaa hiyo time kulikuwa kumekuwa Coca-Cola ndio ilikuwa imelaunch hizi, unaona hizi cans, wacha hizi kubwa, they are small cans tunakuanga tukonda hivi twa Coke packed.
Yeah. Yes.
Hiyo ndio zilikuwa zimelaunchiwa. Bro, huyu jamaa alikuwa anakuja nazo za shopping, six pack za cans kama hizo, kama nne kwa box. So tukitoka kucheza game, watu wanashinda, huyu jamaa hajalipa fee anakunywa can soda 12 years back in the days.
Kasoda.
Huyu jamaa kwani anaishi life gani?
It makes sense.
I make sense.
Lakini ni grace ya God.
Mazi, lakini nakwambia tu, acha nikwambie ni God. Always, I always give credit to God because yani life yangu ilikuwa so easy, like cause not like ati naweza sema nilikuwa na deserve your life, but juu manze God aliniposition hivi.
Na sio kitu ati ulipanga
Si kitu ulipanga. Alafu si ati nilipanga.
hata story ya badminton sio ati ulipanga hapo. Best yako sio ati ulimtafuta rafiki hata life tu ili happen.
Yes. Do you know, like tulijipata tunakaa kwa the same cubicle and tuka click, tukakuwa tu mabest. Na get.
Yeah.
So now hiyo ndio kitu ili tu like vitu zilijialign tu.
Yeah.
And naweza sema my high school life was so lit and nilienjoy sana na sikumbukangi nilikuwaga na school fees balance.
By the way, hata Depa msho alikuwa anasahau.
Because now and Dennis, you remember, eh?
Mom, mom.
Talk to mom, eh? Run to class, eh?
Yeah.
Story inaishia hapo.
So when you were starting out, I asked you about the name Spinner and where it came from, and you told me ulikuwa na shop na ulikuwa na wase walikuwa na kam kucheza games sana sana hizo magames za magari.
Yeah. Yes. True.
Hii shop ilikuwa kwa ile shopping center. Sasa ulirudi after high school, sasa ulirudi back home ukafungua shop hapo kwa hiyo shopping center ile uligrow hapo kwa ma movies na kwa mam na kila kitu.
Yeah. So now, yes. Sasa acha sasa nikwambie the interesting part. Nikiwa primo vile nilienda boarding school, nilisoma computer studies in class 8.
Class 8, ile class 8 yako.
Yes, class 8 yangu boarding school. So now vile nilisoma computer classes, hapo kulikuwa na madam fulani kwa shopping center mwenye alikuwa anatolea wase photocopy and all that. So mama alikuwa ameniallow nikuwe naendanga hapo jioni nikimaliza kazi zenye nimepewa after, naenda kwa shopping center, naenda kwa huyu madam na hang out hapo, namsaidia job kani za kutype ndio nijifunze nivishe.
Ukilearn learn.
Of course mi hushika vitu haraka, so nilikuwa najua kumanuva vitu. Printer imeharibika, nimemsaidia kusort. So akitoka akifunga anaweza niacha hapo, anaenda kachama, ameniacha, nimeshajua kutolewa tu maphotocopy nini nini, anaweza niacha ni run shop.
Anarudi.
Then akanipenda sana.
Okay.
So now nilikuwa naenda, so mama akaniambia, sasa hata sitakuwa nakupea job, endanga hapo asubuhi, unashinda tu hapo. So mama, that mama told me, usijali, nitakuwa nakubuyia lunch.
Wow.
So lunch badala niende home kukula, ananibuyia tu chapo mbosho hapo, kanyama saa zingine, kachai pale na ndazi asubuhi.
Unakula tu lunch hapo.
So niko najua mi niko hapo kukula skill, naweza kaa hapo the whole day, you get?
The whole day unaweza kaa hapo the whole day.
So now ikakuwa hivyo, tukaendelea kuprogress, kukuwa na good relationship ya kikazi nini nini, Tunapiga job hapo. So now akaniambia sitakuwa nakulipa, but ukirudi shule nitakuwa nakupea thao.
What?
Boss.
What?
Sasa akanitrust, akaniambia sasa juu alikuwa hakuwa anaishi hapo. Alikuwa anakaa mbali kidogo. So alikuwa ananipea key.
Oh. Na hiyo difference yake na wewe na yeye, who was closer? Juu hata wewe home ilikuwa mbali kiasi.
Ilikuwa ka walking distance, kwetu hakukuwa mbali sana, but kwake ilikuwa a different village.
Okay.
Sawa? So now yeye alikuwa na strain sana juu lazima customer amempigia asubuhi nini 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 nini.
Photocopy nini nini, eh.
So now akaniambia shika kifunguo, copy ya key.
Wow.
We utakuwa unakuja asubuhi unarauka.
Eh, wewe uko na favor ingine.
Unanipata?
Eh.
Utakuja utakuwa unakuja unafungua asubuhi, customer wa asubuhi before nifike unawasort, alafu mimi nikikuja naendelea. Kaambia ni sawa sawa. So mimi nakuja napiga job yangu vizuri nini nini. Mama anauliza, ai, yaani uko class 8 na ushapata kazi? Ushachora job.
Eh.
Ambia mama namsaidia nini nini, mama was very happy. So nilikuwa naenda hapo. So nikirudi shule nilikuwa najua
Giriemwe.
ndina gakiri.
Eh.
Ya nakuwa na kadhau kangu.
Eh, we ni wewe kushinda si wewe hiyo ni domob.
Dhao yangu baridi. Bro, dhao.
Eh, hiyo ni domob.
Bro, dhao mazina niko class 8 bro, yani hata mathe yako ananipea dhao. So nilikuwa najua at least hapa niko na 500.
Na madhe hopefully ajui story ya thao.
Yes. Mathe anajua.
Ah.
Mathe anajua, lakini sasa actually hiyo ndio motivation yake, ndio asinipee kazi za home.
Ah. Oh.
We enda ndio ukirudi shule tusisumbuane.
Eh.
So of course mathe alikuwa ananiadisia, ananiambia we nakuadisia hivi, we enda shule. So hiyo kitu ili sasa from there, so nikaenda nikaingia high school. So nikitoka pia holiday nakuja hapo. Ikakuwa sasa mimi sipe yangu kazi home. Mathe anajuanga na kwanga mboka.
Huyu ni msako job.
Umse ako era.
Akomboka.
So nakuja hapo sasa nimeivisha nini nini kila kitu.
Na uko class 8.
Yes, by the time niko form 1 nilikuwa na design kadi za wedo ushago.
Can before we even go further, for me it makes sense because now you're so good at social media and computers.
Yes.
It's that foundation from it, maybe at class 8 you were not thinking about ati kutakuwa na Twitter, kutakuwa na nini, but imagine that foundation led you to being ahead of even so many people in terms of computers and technology.
Imagine. Of course. Yes, hakutakuwa na vitu. Yes. Very, very true. True, true, true. And bro, ilikuwa foundation poa sana because hata wase wenye wananijua from Shags anaweza kuambia mi ndio nilikuwanga guru wa comps hapo. So msee anataka kudesign wa poster, nilikuwa nakuja, tuna design, ana verify. Sasa hiyo wase wa nduthi kuwekea ngoma kwa mem, wewe. Ai, ai. Mi nakwambia yani nilikuwa plug.
Ulikuwa umeiva.
Mi ndio nilikuwa plug wa hizo vitu. So wase walikuwa naka. So mabest wangu walikuwa sasa because hawana place ya kuhang out. Kitoka job, wanakaa hapo kwa shop jioni tukisikiza rhythm.
Wana kama na hapo kwa shop. Eh. Na kuna comp.
Na kuna comp.
Comp ni kila kitu.
Wasee na walipisha game. Jioni wasee wanakaa game 5 bob bro hapa wewe twende twende.
Eh.
So now ilikuwaga tu unapata hiyo kitu ikafanya you know,
Na ukikama holiday za high school, juu ni class 8, kama holiday high school, shop ulikuwa unaenda ama uko unaenda?
nilikuwa naenda kwa shop. Si madhe ninarudi pale hata alikuwa anasikia huzuni sana juu alikuwa ni mother wa church sana.
Okay.
So unampata zile ma conference wanaendanga za kanisa, job imefunga.
Zile za wiki moja Mombasa uelewi.
Yes, sijui nini.
Ati umeenda Mombasa wiki moja church, sielewi.
Si ndio? Si wameenda ni wamama wa nini wa Mothers Guild.
Ati wameenda Uganda.
Women's Guild.
I don't understand.
So now alikuwa anajua at least ako na msee anaweza achia du.
Anaweza trust pia.
Yes, na mtu anaweza trust na mtu atafanya kazi.
Yeah.
So alikuwa anabambika sana time ya holiday, so nilikuwa naenda hapo napiga shughuli zangu nini nini. And najipata nimepata kakitu ka kuweka kwa mfuko nikirudi shule. So now hiyo kitu ili progress. So mathe vile by the time nilikuwa namaliza shule high school, akakuwa hiyo biashara amehamisha kwa katown kake kakaribu.
High school sasa.
So nikakuwa siendi akicommute all the way.
So ndio asikuwa akicommute alipeleka kwa village yao.
Yes. So boys mwingine akakuja akafungua hiyo base. Pia nani atachukuliwa hiyo kazi?
Wewe.
Yours truly akapata kazi. Nikapata job hapo. Nikaendelea. So long story short, after high school, I mean, after now high school tumemaliza, madhi akaangalia hivi akaona huyu kijana sasa ataenda wapi?
Mumeng'ang'ana na high school.
Tumeng'ang'ana na high school.
Sasa university je?
Sasa mambo ya college.
Sasa
Sasa huko ndio nitawezana sasa, na huko siwezi mpe 400.
na hakuna deputy eh.
Huko siwezi mpe so nne.
Eh.
Unaona? But nilikuwa nishaambia mom, you know what? Don't stress yourself. Nikaambia mzae, you know what? Don't stress yourself.
Mimi mahali nitasoma nifike, nitafika hapo.
Juu pia kuna bro.
Because sometimes unajua, yes, bro mless ashaingia system.
Ndio pia kuna bro mless.
Unaona? So naona struggle yenye wanapiga tena, naona mimi ni kama niko tu sawa mahali nimefika, juu sitaki pia niwapressure.
Nimesoma ya kutosha.
Ai, niko tu sawa. So now one of my uncles akasema hakuna vile utakaa home.
Mwanageki.
Hiki huyu ataanza mambo ya kuvuta fagi, huyu ataharibikia huyu. Akasema, you know what, tafuta college. Nikaenda kuna college now the Kirinyaga University, back then ilikuwa inaitwa Kirinyaga Technical Institute, KTI.
KTT. Yeah.
So now nikaenda pale nika apply mambo ya comp.
Comp.
Of course.
I hope. I hope.
Of course. Of course nika apply mambo ya comp. Bro, nikaingia pale system kole. I started doing my thing. So now ikafika mahali I think job uncle yangu nilikuja kurealize baadaye alikuwa anafanya, yeye anakuanga engineer hujenga makeja huko side za Kilgoris. Job ikaenda chini. So now si nimesoma mpaka second year. Job vile ilikatika manze, ikabidi ni drop out of school juu ya school fees.
Yeah.
Mi by this day maliza system. Unanipata? But sasa kurudi home, madhe sasa tena stress ikakuwa times two. Because anashindwa, anadhani sasa nitamwambia itabidi hapa kwingine ujue vile nitacheza, utacheza mi nimalize shule. But nikaambia mathe, you know what, relax. Hii kitu isikupee stress. Mahali nimesoma, nimepata skill, si lazima nipate cert. Because inafikanga mahali in life unajikubali.
Ukiwa hiyo KTI, KT, ulikuwa na ishi home ama ulikuwa naishi pia huko Kenya?
Yes.
Ilibidi uhame?
Kulikuwa na hostels.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Hostels sasa mnakaa tu huko.
Okay.
Sasa mnakaa hostels nini nini, mnapiga shughuli. Sasa I mean, kole nikaenda nikajoin team ya bake huko.
Okay.
I used to play basketball. Kapiga shughuli hapo.
Wewe huwezi kando eh.
Ah, zi, ah, Mimi nikienda mahali nikitoka hapo kila mtu atanijua.
Huwezi kando eh.
Ai.
Nasoma nasema huyu mzee as in kila mahali uko tu.
Yes, hivyo hivyo.
Uko chap chap.
Sasa kwenda nikuoneshe vile God work. Vile niliendanga kole nikapatana na boys fulani aitangwa Pato. Pato tukakuwa tuko roommates hostel. Pato tu tukakuwa tu maboys yani, akaelewa tu noma yangu. Akaniambia, Deno, you know what? Relax, I got you. Boy wako walikuwa na
And I appreciate that you remember them and you big them up because that's so important.
Yes, ni wase yani, yeah, ni wase yani wali na wase na wase wa true wali.
Wase wa true.
Ushaona mse anakusaidia tu bila kuexpect kitu. Juu mko shule.
Very rare. Ni very rare.
Mazee yani those are the people yani nakwaga nimewa big up big time. And wasemi usema give credit where it's due.
Yeah.
Na mse kama ashai kusaidia time fulani, mkumbuke, mrecognize. I get. So Pato mazee alikuwa anaenda weekend kwao ni Mwea. Mazee wako na shamba sijui 40 acres za pishori. Mzee alikuwa anakuja na 50 kg za pishori shule bro.
Mchele tu.
Wewe jamaa kosi float, ai ako na do. So alikuwa ananiambia, I mean, ni nini unasumbuka? I got you bro. So now my college life ikakuwa easy because of that guy. He used to sort me out a couple of stuff, nini nini. Shopping ashapiga, ananiambia ukitaka kitu unajua mnaeka tu vitu pamoja. So wewe unatumia tu.
Mko hostel moja.
Unatumia tu. Hakuna ati oh, ati vitu za mtu.
Umekula chakula yangu.
Hakuna, zi. Kama ni nini, you know, tena unajua mkiwa kole life hakunanga complications mob. Mko tu easy.
Yeah.
Wow. So now college came nikapiga. So vile nili drop out of college nikarudi Shags. Kurudi ushago, sasa si kitu najua ni mambo tu ya hapa.
Ya computers.
Boys wangu fulani anaitwa Roba. Roba akaniambia, Deno, mbona umekaa hivyo? Hivyo hivyo. Mwambia manzi, nikamwambia mimi sikuwagi ashamed of my Yeah, story bro.
Your story. It's your journey by the way.
Yeah.
Na hakuna mtu atakuwa na journey kama yako.
So nikaambia Roba, bro, you know what, mimi nili drop out shule na nikawa imekuwa hivyo. Akaniambia si tunaweza weka base hapa alafu kama hii.
Kama ile.
Mimi na Roba 1 2 1 2 tukaeka base. Yeye alikuwa campus saa hiyo.
Okay.
Ah, nikapata base. Sasa hapa ndio the boss. Hapa mimi ndio the boss sasa.
Yes.
Ah, unasema nini?
So mko na nini kwa hii base yenu?
Sasa base sasa sini.
Na sasa differentiation mko najaribu hiyo base yenu difference yake.
The same thing, eh?
Yes.
Ka photocopy hapo, desktop mbili, alafu ka simple setup.
Yeah.
Place hapo wase wanaweza chill hivyo.
Okay. So mna burn movies, mna copies, ngoma, whatever.
Yes, tuna burn movies, photocopies, kuweka ngoma, nini nini, kutypia wasee ma CV, nini nini.
Yeah. CV, whatever, contract.
Nilikuwa sasa hiyo sasa nikaongeza, nikaanza kufunza wasee, nikaanzanga computer classes. Mwalimu wa maths.
Unajua umesoma computer, so of course unaweza fundisha wasee computers.
Yes. Yes, mimi niko na skill sasa.
Yeah.
So wasee nikaanza kuchachisha sasa kumarket. Nikaanza kupata students.
Okay.
Kuna time hata I remember nilikuwa na four students.
I love this.
Nilikuwa na wa schedule because niko na mashini moja, nakwambia wewe ni wa unasoma 2 hours.
Class yako ni 2 hours.
Class yangu ni ya 2. Niko na session.
Na pesa shika na walikuwa nalipa how much wase?
I remember per package I used to charge them 4500.
Package ni nini? Hii Word, ati unafunzwa Word.
Word una 40. By the way, kuna watu najua hadi sasa wanakuwaga wameniwekea lawama. Juu ndio walilipisha 200 kufungua email.
Bro. Hey. Wewe.
Usisikie hiyo story ati wase walilipa so mbili kufungua FB account.
Wa. Ai, enyewe hiyo ni biashara, hiyo ndio biashara.
Mimi ndio nilikuwa msee. Boss, do you know nilikuwa na charge 200 shillings kufungulia wasee email. Email address.
Jokia Kiori@gmail hiyo.
Yes. Yes. Boss, email. Mpaka hapo kwa nini inaitangwa aje?
Lakini mi nasikia ulikuwa umeishi hard life. You deserved it.
Yeah.
You had lived a hard life. You deserved it.
Nilikuwa nimeteseka enough.
Maisha yako ilikuwa ngumu. Some redemption.
We mi bro, mastude wanne wananijenga.
Na ulikuwa na mastude wanne.
So now unajua wanalipa, alafu unajua ushago kuna mashida, so hawalipi hiyo 4500 mara moja.
Of course.
So unapata kuna payment plan in installment.
Payment plan. Inaitwa payment plan. Kizungu inasemanga.
Kupata installment. So tunakuja, unapata kama ni huyu msee mathake anakuja ananiambia, "Sasa wacha nilipe deposit ya 3,000, kijana aanze."
Yes.
You know, sasa ndio
Si vile ulikuwa unapatiwa 5K ukaanza na
nikasikia vibana huko we.
kasikia vibaya.
So now nikaanza sasa, vitu zikaanza kushape up poa, nini nini. I remember that is the time I bought my first Air Force ya mtush. Don't joke with me, bro.
Air Force Ones. Lakini hopefully sio za white.
Wewe. Bro, ilikuwa ya white bana.
Na unaishi kwa matope. Zitaharibika kila siku ni kuosha.
Bro, hiyo kiatu sasa hiyo si ni ya Sunday best, bro.
Kila siku ni kuosha.
Uvai daily. Hii time ingine unapiga tu hivi za mtaa.
Oh.
Hiyo ndio si ni ya kutesa hiyo.
My Air Force Ones.
We umepanguzwa bro, we na ka brush wewe. So now nikabuy Air Force yangu. You know, I used to love shoes
Okay. More than cars?
that time. Well, of course.
Cars were too far-fetched, maybe.
Yeah, I mean nilikuwa najua gari ziko mbali. Viatu. Bro, the love for shoes ilikam nikiwa high school. Msee alikuwa, kuna boy fulani used to play basketball. Huyu jamaa alikuwa na four pairs of Air Force mpya.
Wow.
So kuna ya kupiga tizi z bro yake alikuwa gawa US.
Na sio mutush.
So alikuwa anamtumia maziani mazero mileage, bro.
Ah. Ih. Ih.
Unasikia bro ana yani nakwambia unasema you know, ile time ya ngoma ya Make It Rain.
Kwa box. Hadi zile katag na nini nini. Ma Air Force Nelly, Nelly.
Yes, akina ngoma za Nelly zimetoka.
Yeah.
Yani hizi vitu mnaona ndio you start from my G's.
Ma Air Force Ones.
Hiyo ngoma unasema nini boss?
Kuna LeBrons, sijui kuna manini, majini, Makobis, this my Kobe 24s, this my LeBrons, sijui nini nini.
Yes boss, jamaa anakuja anatoa kiatu kwa box, mko dumbfounded, mwanzia mjaiona hizo vitu mnaonanga kwa ngoma za hip hop.
Wewe unavaanga kiatu imevaliwa na watu wangapi?
Wewe hata ni hadi I think mse alikufa mwenye hiyo kiatu, mtu wa kwanza alivaa hiyo kiatu. Boss, jamaa sasa I used to look up to that guy, yani manzi kuwa na admire life yake.
Yeah.
Time ya game, kuna time ya tonana, akona hiyo ya white, akona ingine. Sasa tukiproceed kama ni baki tumeenda akona mpya ya game, bro. So nilikuwa naangalia tu hivi na naambia tu God, manzi, yani this is the life of life. Yani kiatu kaa mimi sitaki vitu mob, viatu tu.
Yeah. Yeah.
Mi saizi niko I think na 100 pairs of J's.
Saizi.
Yes, me I love shoes.
Wow. I love it.
Like shoe rack yangu ni ukuta hivi. Yeah, hizo ni J's peke yake.
J's tu, J's tupu.
J's tupu.
Wow.
So mi hukumbuka hiyo kiatu because nilikuwa ya kwanza hata ilikuwa imeinama.
Ile ya kwanza.
Then ule mse aliniuzia hiyo kiatu hakuwa anajua ni Jordan, si ndio ushago? But mi yani ni vile mse amefungua beli hivi, mi nikajua.
Wewe uliona ukajua ni nini, wewe ulijua.
Si yani na aliniuzia, sitaisa, aliniuzia hiyo kiatu 750, but vile alikuwa ameikata, nililipa hadi deposit ya 250 ndio ai reserve isiuzwe.
Hata ukuwa na 750?
Sikuwa na 750.
Una reserve.
Nimereserve na tuchwani, bro.
Wewe. So yeye amekamna bale amemwaga hapo huko na hiyo ndo na
So like, yes, nikaona hii kitu, nikamwambia, "Bro, cheki, nataka hii kiatu na juu sina do yote, shika hii tuchwani, nimejicommit before hii wiki ishe na kulipa yote." Jamaa alikuwa jamaa easy. Akaniambia, "Haina shida, bro." Nikachukua Air Force yangu ya kwanza. Manzi, nilikuwa nimefurahia. So now that's where the love of shoes came in. Nilikuwa napenda ma Air Force ni nini. So now jobs napiga, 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 ndio sasa time ya Supra zikakuja. Wewe.
The purples, the blacks, the reds, the yellows.
Bro, nilikuwa zile, yes bro.
Bro, Supra lazima hata ungevaa jeans unazituck in uone viatu zangu, motherfucker.
Oh, yeah, bro, nakwambia yani wasi walikuwa navaa Supra walikuwa ma deep state, bro.
Mi nilikuwa na Supras. Air Forces sijaikuwa, lakini Supras nilikuwa nazo.
So now nilikuwa sasa after sasa now the Air Force now, sasa si Supra zimetoka. Mazee, nikajua hii ndio the next project. Bro, I saved for the Supras. Nilikuwa na Supra, nilikuja sasa nikabuy Supra ya purple. Nilikuwa na short ya jeans, alafu nilikuwa na Arafat fulani ya
Arafat ungekosa.
na Shambala.
No, no, that was the time.
Bro, na
That was the time. I was there with you.
bro, Shambala ya purple.
I was there with you.
Shambala ya purple niko nayo, alafu niko na digaga zingine hapo za purple.
Ah, drip, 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 drip.
What are you saying? Drip is forever, bana.
Vybz Kartel ndio king siku hizo.
Bro, yani Sunday tulikuwa tunatoka hivi, umefunga Arafat kwenye mguu hapo, umepiga Supra, Shambala uko nayo, alafu nilikuwa na watch ingine kama hii lakini but sasa ya purple.
Supra.
I'll actually send you those pictures, eh?
Okay.
Nilikuwa nimepiga hiyo look, I still have them. Boss, unatokea hivi mazi, yani mazi, you the shit, bro. We mazi, unanga hiyo look, kiatu unatoa jioni kama imepanguzwa, imewekwa mahali isijaribu kuguzwa. Yani those were the days.
Hadi next Sunday.
Hadi next, unavaa weekday, unaenda wapi? Unaenda wapi? So now that was the thing now. So now a friend of mine akakuwa msitu mjanja mjanja, akaniambia, "Mazi, unajua wasi apply majob nje." Kaambia, "Wasi apply majob nje? Ah, okay, really? Mtu fanyaje?"
Any, okay, hebu endelea, sorry.
So nilikuwa na interest. So because now I was trying to look for a way out, vile naweza kuwa napata do, sijui aje ndio nisaidie madheko bro kusoma. You get? Si bado bro ako shule.
Na wewe unajua vile uli struggle. So utaki
Yes, so I understand. I understand. So sitaki mazee bro yangu pia akapitie. So na try kutafuta njia ya vile naweza safiri. So kuna boys wangu fulani tulikuwa tumejuana na yeye kwao ni Kiambu. So alikuwa amejua hizi majob wase unaenda Dubai nini nini. So alikuwa amenionyesha manjia manjia hivi. So now akaniambia, "Bro, we chukua tu passport, kanga tu rada." Kaambia, "Oh, really?" Nikaambia mazi, "You know what? Nitachukua passport juu siku moja nitachukua passport.
Inaweza jipa.
You never know." Nikasema acha nipige act of faith. Nikachukua passport. Mi nilichukua passport 209. Actually passport yangu ili expire 2019. Nilikuwa nimechukua ya 10 48 pages. What are you saying? Nilikuwa na hope I'll travel the world. So now nilichukua passport nini nini. So nikakaa tu nayo standby. So pale si niko na comp, alafu nilikuwa na modem.
Ah, so but then modem ndio ilikuwanga hata wifi ikuwa ati kitu.
Boss. So pale bro, modem, wifi mnatoa wapi, bro? Wifi ni vitu za juzi.
Exactly.
So now ilikuwa na modem. Nika modem unaweka ka credo hapo, una buy bundles, unaingia chap chap manze before iishe.
Nakumbuka.
So akanitumia.
Zilikuwa zinaishanga haraka.
Bana.
Unajua haikuwa na last. Ni kama hii 20 bob ya Safaricom ya siku hizi.
Haikuwa ina last, bro. Bana. Aya. So now akanitumia site fulani, nika apply. Ku apply, bro, nikapata job.
Online.
Boss. Nikaandika email, akanitumia email, nika apply, nika submit copy of my passport, nini nini, nika apply job as a cleaner.
Okay.
Yes.
Umeapply job Dubai, Qatar ama wapi?
Qatar. Sasa si unapewa site different, una apply.
Kila mahali. Okay. Okay.
Si mail yako kwa hapo. So akaniambia sasa ukisha apply From there utakaa unaangalia email.
No, wewe uko na access, Hiyo ndio kazi yako.
Unakaa unaangalia email. Sasa si niko hapo. So ni kitu ya daily. So si unione shughuli yangu ya daily. Bro, siku moja nikapata notification. Kaambia, "You know what, bro? Tumeona vitu zako nini nini na tumekuconsider. Tutakutumia visa na tiko ya ndege."
So sio hizi za tuma tuma kitu ndio tukupatie kitu.
Ati sikuenda through agents mimi. So now vitu zikakuja. So ujamaa alikuwa the company there ilikuwa of course na msee huku, but si kulipa hizo vitu watu wanaitiangwa, sijui lipa, sijui nini. So now of course kuna ofisi yenye nilitumwa nini nini Nairobi nini nini, nikakuja nikasubmit hizo vitu, but sikuwa nalipa bob.
And at this time, are you scared? Does it make sense? Ama unabahatisha tu?
So now juu best yangu na huko, best yangu si yako huko.
Uko cautious?
So vile ananiambia na trust ni boys nime look up to na ninaona alienda, so haizi nipatia, haizi niingiza. So nimeenda nimesubmit kila kitu, madhe ananiambia, "Usijali, tutaombea hiyo kitu ikuwe successful." Naambia tu God, manze, yani hii kitu ikijipa, manze, mtafurahi.
Sana.
Ah, yeah. So now, long story short, tuka call the due process nini nini, kwenda kufanywa zile tests, kudungwa yellow fever, nini nini hizo, all those things mtu hufanya akitravel, eh? D-Day ikafika, manze, yani usiku, manze, nilikuwa tu excited, nimekumbuka, manze, hadi tena passport umeweka vizuri, ni nini umesahau kupack? You know, kuna hizo vitu unajua, mimi ndio nilikuwa msee, yani kwa lineage yetu kupanda ndege msee wa kwanza.
Kwa excitos.
So ilikuwaga yani hadi shosho yangu nakumbuka kanipe.
Mliomba yani.
Tuliomba, manze, guka yangu akanipe 5K.
What?
Imagine.
Uthie wega.
We uthie urute wira keke nini nini, mazee, yani nilikuwa yani like you are the hope of that.
Wewe ndio utakuwa tegemeo.
Yeah. Mazee, nakwambia nikaenda nikajituma. Tukaenda kina mama akanipeleka airport.
Ni real hadi umepanda ndege.
Wewe bro, unasemaje wewe? So mimi ndio mimi hadi Qatar. Sasa ni 2012.
World Cup.
12, 2014 ndio ilikuwanga World Cup. Hiyo time, actually time nilienda, ndio hizi stadia zile walichezea Qatar, ndio zilikuwa zinajengwa.
Walikuwa zinajengwa.
So walikuwa wanataka wasee wengi hivi wa job, workforce mob. So now pale nikafika Qatar, bro, alafu nilifika time yenye kuna joto. Boss, unashuka hivi.
Lakini Qatar kuna time kwangi na joto.
Kuna time kuna kwanga na baridi. Actually, weather do change. Okay, si ati inakuwa ati baridi hivyo, ni vile temperature zinashuka.
Baridi for Qatar.
Yeah, baridi ya huko. Tuseme baridi ya huko. And bro, yani nakumbuka place nilikuwa nafanya job ilikuwa kwa kambi ya jeshi ya US. So alafu
Si ulikuwa unataka kufanya jeshi, ukumbuki ukiwa mtoi ukitaka kuwa jeshi.
Nimeenda kama cleaner sasa huko. So now ilikuwa huko Qatar, alafu sasa kulikuwa na wasee wengine walikuwa wanafanya job kwa kampuni zingine, so walikuwa nina wanalala huko. Sawa. So sisi tulikuwa kama cleaners wenye sasa wasee wote wakikam kudishi, mna clean the place.
The mess hall ama the canteen.
The mess hall.
Cafeteria.
Yes, alafu na nini na kusaidia, unaweza sasa shift yako inaweza kuwa jikoni kusaidia chef, unaweza kuwa hii side ingine ya kuclean, kuserve, such kind of
What kind of hours were you working? 12-hour shifts or was it a lot of hours or what was it like?
Tulikuwa tunafanya na shift, eh? Na haikuanga, naweza sema haikuwaga ati long hours, but kazi ilikuwa serious. Because tulikuwa shift tunaingia asubuhi, we prepare for breko, then wase wengine wanaingia time ya lunch, na interchange, wengine mkitoka hivyo, wengine wanaingia Ya jioni ndio kuprepare supper.
Jioni.
Bro, yani hiyo place nilikuwa naosha plates, nilikuwa naosha plates 1500 plates per meal.
Yani breko 1500 plates.
1500, lunch 1500,
God damn.
Supper 1500. Bro, uzuri
Auko dolo, hopefully auko peke yako. Ama peke yako.
Si mko wasee, mko squad, eh? Si ati niko peke yako, mnasaidiana. So alafu unajua huko si ati mnaosha ati manually.
Dishwasher ama?
Kuna dishwasher hizi commercial big. So ule mse alikuwa na ngori ni kulikuwa na sink, nakumbuka kulikuwa na sink big. So mkichukua plates, kuna wase wa kuziokota huko, Analeta na zipile.
Yeah.
Then kuna big sink mnaweka zitoe hizo machakula chakula.
Ni kama ku rinse off hiyo machakula, mnaweka kwa ndio ndio kwa dishwasher.
Yes, hiyo. Alafu iwekwe kwa machine.
Yeah. Nilifanya hiyo job pia mimi.
Ushaifanya hiyo job, eh? Alafu sasa kuna
So unajua hizo plate, na hizo plates zikikujanga asistop.
Asistop. Boss. Alafu sasa kuna msee ako ile side ingine.
Like that's kabla waanze, kabla wakianza wakikula ni sawa, lakini wakimaliza kula unajua wanamalizanga wote at the same time. So
Yes.
alafu una rinse, alafu zinakujanga yani so many, unasikianga tu kulipuka juu unashangaa hizi sahani zimetoka wapi?
Yes, alafu ni moto. Zimetoka wapi?
Yani hizi nakuelewa, nakuelewa.
Can you imagine 1500 plates? Na ni every day. Bro, alafu kuna wengine sasa wakitoka hapo mwende kule muoshe, mfagie nini. Yani like you get the place in order.
Juu lazima uclean the whole place has to be clean again so that when they come to eat again it's ready for them.
Yes, it's clean.
Yeah. Na then hivyo hivyo.
Hivyo like hiyo ndio shughuli ya daily.
Yeah.
Bro, haikuanga rahisi.
Yeah.
Rusi na unajimotivate. Ukisha imagine mali utarudi home. Bro, unajituma times two. So nikapiga wax, nikapiga wax. So now mimi every time place nikienda nakuwaga na akili imefunguka. So now mali the supervisor mwenye alikuwa ananiangalia, so every time tulikuanga na, si unajua huko sasa Sunday ya huko ni Friday.
Juu ya religion.
Yes.
Yes. See, Friday is like their Sunday is what you're saying.
Sasa Sunday ndio, yeah.
Yeah.
Sasa Friday ndio off day. So now every Friday tulikuanga na meeting na mdosi. Mpeane review za job and what you think.
Kama team meeting.
Kama team meeting, yes. Ana meet cleaners, nini mnaona aje challenges, what are challenges you guys are facing, nini nini. So bro, nilikuwa naenda kwa hiyo meeting bro, nina shine.
Maswali, feedback.
Boss, mimi napeana feedback, napeana solutions.
Yeah.
Boss ako like,
What is your name?
you remain behind, eh? I want to talk to you. So now the supervisor now alikuwa supervisor yangu, he felt threatened.
Oh.
Aliona huyu msee atachukua job yangu. Alafu unajua ni wasee wa huko, ni he was from Sri Lanka, so hakukuwa hata fluent English.
English. Na una communicate effectively, unaeleweka.
Bro, mimi naongea effectively, tunaelewana poa, like huyu msee ana feel safer tukiongea na anaelewa kitu chap chap.
Yeah. Yeah.
So now ikafika mahali mi nikakuwa reliever huo supervisor.
Okay.
Wakati ako off mimi ndio na oversee.
Kama assistant yeah.
Exactly. Wa, huyu msee akaanza kuona sasa job yangu ni kama huyu msee in case niende tu home, huyu msee anachukua hii kazi. So now sheria ya pale inakuaga ukisign kandarasi unapeagwa two verbal warnings and one written.
Afu Okay.
Ukipewa hiyo one written bro, ukiambiwa warning nyingine tu ni kuchujwa job. So nikapiga mboka one year and huyu msee alikuwa tu hata unaona ile kuchelewa kucheck in na kama 2 minutes anipe warning.
Verbal.
Verbal.
2 minutes.
2 minutes ile tu labda umechelewa, hata ile ati 10 minutes umechelewa ati nini.
Hata kuna ile courtesy ya 5 minutes.
Kama we were supposed to check in at 2 2 or 3, kama uko hapo. Ines, I've given you the first warning, eh? Na make sure manager amejua because lazima ataulizwa. Bro, nikapewa hivyo, nikapewa hivyo, watu wasi wakaniambia, "Huyu msee yenyewe kusema ukweli, hii ni lawama tu." So kapewa second warning, kapewa third warning na nikachujwa job. So unajua mdosi tukakuwa tuko mabeshte sana. Akaniambia, unajua hata kama mi ndio boss, kuna sheria. Sasa ikakuwa pale inakuanga ukifanya job huko visa yako inakuanga valid every,
Your job is based on your visa. So if you don't have your job, your visa is not valid.
yes,
Yeah.
because your visa has to include your boss na kampuni unafanyia job, because si ati wewe ni resident wa huko.
You're there for the job.
So now na huwezi andikwa na because everything huko iko systemized.
Lazima urudi huku ndio urudi huko ndio upatiwe visa ya job ingine ndio urudi.
Yes, you have to check out ya job ingine na another employer.
Yeah.
Akaniambia, No, you have to check out, then you take my number, then because your visa ilikuwa imekuwa renew to last week, lazima ukae nje for 3 months ndio hii ingine ikuwa imeexpire, because you can't, huwezi cancel visa ikiwa still active.
Okay. Okay. Okay.
We nikashindwa sasa narudi ushago, kimeniramba. So now from there nikapigia best yangu fulani anaitwa Amo.
Huku ama okay.
Sasa ako huku. Nikapigia Amo nikamwambia, bro, you know what, mazee, yani kumeenda hivi na hivi. Akaniambia, bro, relax, kaa mtaa, kaa mtakaa kwangu.
Kwanza nikarelax, nikajua sirudi Kirinyaga. Kwanza manze sasa tena unajua so the plan was ni kama ni chill kama 3 months, nibangaize mdosi, si tuna uko in talks na yeye, alafu nirudi job.
Juu hizo maswali na mastori. Uapply tena, urudi. Wase watatajua.
Hata wase watajua.
Lakini unajua, I know, I don't know where the story is going, but I know everything works out for a reason. So I'm sure hata hii kuto work out is a bigger blessing waiting for you.
Yes. Definitely. Bro, nakwambia nikakuja. Karudi, nikarudi, nikakaa. Alafu sasa unajua umechujwa job indefinitely. So saizi nilikuwa natumia tu bro do nini nini yako shule. Sasa alikuwa ashaingia KMTC ya Meru, akifanya medical engineering hapo.
Okay, so hata amemaliza high school sasa ako campus.
Yeah, ako college.
Okay.
Manze sasa bro umerudi 254 na una do.
Hujakuwa ukisave, hauko unapanga kuchujwa job.
Sijakuwa nikisave, kuchujwa job. Nilikuwa najua sasa ninapiga tu alafu si ni nini nita renew tu nirudi. So nilikuwa nimepanga tu mimi nitapiga mboka until vitu zikuwe fiti. Sasa job imeisha. Nimerudi. So mazee yani mu sema tu yani God yukutumia tu msee at the right time. Amo akataa kunishikia simu ama nini. Akakama akaniambia tu wewe ukam tupatane tao. So nimebeba suitcase yangu, we met in town. Tukaenda kwake. Sasa hiyo tu alikuwa anakaa Kasa. Kaenda Kasa. So alikuwa anakaa kwa single room saa hiyo na kona wife na mtoi mdogo wa 9 months, sitaisahau.
Wow.
Imagine. So now imagine msee anakuwa accommodate ako kwa single room na ako na bibi na mtoi but haezi kuchuja.
Juu alikwambia ukam, yani
Manze yani. So
alikuwa na situation yake lakini bado alikuinvite.
alinialika manze. I usually manze thank him for that manze. Amo, big up yourself. And nikaenda. So alikuwa ananispreadia tu hapo chini carton. After tumeshakula si tu tunaiconvert inakuwa bedroom yangu.
Inakuwa bedroom.
Si wamegawanisha tu na curtain hapo hivyo. Hakuna story mob.
Inakuanga hivyo.
So hapa hii side nyingine, so alikuwa na kakiti ka Kenpoly hapo kamoja. So sisi wengine tukikula tunakalia bed. So tukinini usiku tunasongesha kiti, alafu sasa na doze hapo. Kapiga hivyo nikapiga hivyo. So mazini.
Sasa during the day unafanya nini? Ukiwa so the whole day unajikeep busy aje?
So now so the whole day wife yake saa hiyo. So saa hiyo wife yake alikuwa anauza mayai kwa site.
Okay.
So tulikuwa tunaamka, akishaamka ana maboiro, kachumbari, katakata, tayarisha, alafu sasa yeye anaishi job.
Boiro. Maboiro. Na kakarai.
Yes, na pia Amo alikuwa na hustle mjengo. So mimi nilikuwa nabaki home. Nikabaki home siku kaa tatu. Nikaambia Amo aje bro, si ukiendanga hizi vitu, si tuende manzi, siwezi kosa hata mimi nipate hiyo 500. Bro, nikaanza kufanya mjei.
Wacha jokes.
Unasemaje?
Umetoka Qatar ukuje ufanye mjei.
What are you saying bro?
Pia uko na bidii.
Bro, mi nikamwambia you know what, mi silali juu depression itanimaliza. Nikikaa tu kwa hao hata ndio na feel depressed. Bro, nakwambia nikaingia mjei siku ya kwanza. Sasa unajua una nguo za mjengo. Zinaitangwa magwada. Hauna magwada bro. Unajua kuna zile manguo zinakuwa na masimiti nini nini.
Matisha tisha za campaign.
Matisha hizi nini. Alafu kitrouser tu kijeans fulani mtu huvaa daily.
Wezi ni umeng'ara masupra hizo.
Sina. Bro, nimeenda nimepiga supra siku ya mjei. Na hadi na short.
Hapana,
Msee ananiangalia. Ufu ama nakumbukanga. Oh, wewe unataka nini? Sisi unajua sasa mnangojanga hapo.
Wanachagua.
Wase wanachaguliwa. Kama ni site mpya. But kama ni site imekaa.
Ukiingia site uko sawa, lakini lazima uchaguliwe.
Yes, ukishaingia uchaguliwe. So uko hapo wase wa mpya tunangoja recruitment. Wase wakachukuliwa nikabaki. Mse, na wewe? Nilikuwa nataka job. Ushaona mtu amekuangalia juu chini anashindwa. Huyu mse amepiga hii luku amekuja kufanya nini hapa? So huyo foreman James aliitangwa Musyoka. Musyoka
Akakupatia magwada ama ukacheza aje?
akaniambia sasa vile uko hivi huwezi enda huko kukoroga. So lori ya mawe ilikuwa imekuja hapo, so mawe zilikuwa tu zimekaa hivyo. So kuna vile ziupangwa alafu zikipanguzwa.
Najua hiyo kazi.
Si unajua hiyo kitu?
Kazi yako ni kupanga mawe.
Bas. So akaniambia sasa wewe umeingia job.
Hiyo ndio kazi yako sasa.
Lakini wewe utasaidiana na huyu jamaa na huyu na ule madam ako pale, nyinyi ndio mtapanga mawe, alafu watu wengine wanakuja wakipandisha. But mkipanga ziishe mapema, mtawasaidia kupandisha.
Ndani.
Boss, nakwambia.
Nikaanza, tukapewa wire brush. Sasa ni kuzisugua zikipangwa vizuri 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 juu ziliwekwa kwa barabara. Wah, bro, nikasukuma mboka. Nimepanga mawe hapo hadi nimepata blister.
Day one.
Day one, bro. Nimejituma, sitaki hakuna kugoa goa, bro.
Utaki kukaa softy.
Sitaki kukaa hivi soft, bro, lakini manze yani sijazoea mjei.
Yeah.
Hivi manze nimepata blister, but naambia ma bro, I'm not quitting. Sasa jamaa mwingine akaniambia, "Hey bro, fanya hivi. Sasa juu tumepanguza mingi, ni join hao watu wengine wa kupandisha." Unaekelewa mawe mbili hapa, unapandisha second floor. Hapa ni kujichocha. Sasa wengine bro wameshazoea. Wanaenda hivi hadi wananipita kwa stairs round two. Vile mimi naenda tu pole pole.
Na mawe zako mbili.
Sasa manze yani ikakuwa hivyo, nikaanza day 1, day 2, day 3. Sasa nikaanza kukua.
Body inaanza, unajua ni kama gym.
Sasa yeah, unaanza kuzoea.
The first day unasi, niko sore, lakini unarudi tena inaanza kuzoea.
Yes. Nikaanza ku get used to and kaanza kujuana sasa na wasee wa hapo. Sasa uzuri hiyo site iko inasimama. So kila siku tuko job.
That's perfect. Juu hiyo ni cash, cash.
Yeah, hiyo ni Yeah, hapo at least una get something. Bro, nakwambia sasa nikaivisha, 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 nikaanza kupiga sasa. Ule manzi, ule mdosi sasa.
Mwenye site ama top foreman?
No, sasa msee wa Qatar.
Ah, ule ulikuwa na chat chat naye.
Yes, sasa akaniambia ameenda India, afeel poa.
Eh. Ah, fuck.
Bro, dream yangu ya kurudi Qatar ikakati.
Fuck.
Nikajiambia kwa roho, right now ni mimi na Mungu wa.
But then nilikuwa nimesahau ulikuwa umekama hapa kiasi ndio urudi.
Yeah, niko hapa kushikilia bro.
Wow.
Mpaka naambia maboys, bro, mi niko hapa nashikilia, alafu mi napepea bro, ina feel.
So hiyo imeenda.
We, hiyo imeenda.
I'm so heartbroken for you.
Mazea. Mazea ni saina. But najiambia aje, nitarudi Kirinyaga kuchuna majani. Haiwezi.
Aje, aje.
Hata hakuna mse anajua niko 254.
Of course.
Sasa nikagather courage, nikaona hapa. Unajua sasa bado nilikuwa na line yangu ya huko. So madhe nikimpigia, si nilikuwa na roam hiyo line. Nachukua. Kazi kwa je mama, kazi iko poa, tunasukuma. Sasa jitume basi. Bro akinipigia ni aje nini nini, tunaongea fiti. Juu ananipigia na hiyo line ya huko. Na bado niko na sina rudi, sitaki kumdisappoint.
Si unarudi.
Bado na try kutafuta njia, nini kuambia boys labda tulikuwa tumejua na huko ni aje, hebu uliza ile kampuni fulani ya wale wasee nini nini vitu kaa hizo. But purpose ya God ilikuwa different kwa life yangu. Nikapiga mjei straight 2 years.
2 years.
2 years bro. In the midst of kufanya mjei, si unajua sasa una hope from one side to another to another.
Yeah. Kazi kisha hii unaenda mjengo ingine.
Hii unaenda unapata so mafundi ever wanakuanga wanajua so fundi unamuuliza
Eh. Na wewe you are very good at juanaing with wasee. As in, wewe kujuana na watu eh.
Yes, so no, yes, tusha create rapport na mafundi. So hata ananipigia hata niko site ingine, hapana ikisha huko kesho kuja mahali so niko sa.
Eh.
So now siku moja nimeenda kwa site fulani hapo. Nenda kwa site nikapata dem fulani. Mzai wake hayuko, but huyu dem ndiye anaachiangwa do anatulipa.
Yeye ndio ana manage site.
Yes, ni kwao. Ni vile wanapandisha goro. Tumeanza kuongea, tumeanza kuongea nini nini, tukakuwa mabeste. Nikaambia maboi wangu tulikuwa tunafanya hapo sawa mkono. Manzi huyu dem nitaka kumkatia. Nikamwambia bro, cheki unataka kukatia dem wa mdosi, si tutafutwa kazi. Nikamwambia mimi nita risk. Huyu dem mimi naona tuna vibe.
Sasa ushajiuza, umeambia akina mama uko home baba. Okay, now
Nishawaambia, nishaambia na wakaniambia wewe, we ni msitu tunakujua.
Can I ask you a bit of a weird question?
Yes.
Were they disappointed? Were they sad? Were they shocked? Like, what was that reaction from them?
So now I took time to explain what happened.
Okay.
And mom was very happy. Alikuwa easy because aliniambia yeah.
Because you know that burden was heavy on you. So now even you don't want to disappoint them. Everybody's looking forward to you. But hata KMTC utalipaje na do ya mjengo.
Yeah, nitalipa aje maze, yes.
So how do they react to you being honest about that situation?
So now mom alikuwa zile za well, uko safe. Because alikuwa ananiambia mambo ya pesa isikupe stress as long as you are back safely. Because zile stories zingine watu wanasikianga huko.
Exactly.
Akaniambia tu mambo ya pesa, kazi itapatikana ingi. Si vile ulienda na huko unajua kitu huko.
Yeah.
Kazi itapatikana ingi.
So.
I get? So now,
Umechapa mjei 2 years au umeanza kunoki boss lady.
No.
Hutaki pesa peke yake. You want more.
Mtoto wa landlord mazee nataka.
You want more.
So now ude manze tukaanza kuvibe nini nini and tukakuwa tunapiga story. Ni aje, ni aje. So now sasa unajua sasa saa hiyo mi kwanza nikamdanganya mi nakuaga kampo.
So unamng'aria ama unakuja na magwada?
Ba sasa juu niko long holiday nafanya fanya hapa ni ya kushikilia.
Kushikilia.
Akajua amepata jali wa kampo.
So usio na kizungu yako ni kazuri.
What? So now alafu anaona unaweza ona umse mbona anafanya mjei?
Eh? Eh.
Umse naona ni mse ako well groomed, eh?
Eh.
Ni mse ana, alafu tukitoka mjei, alafu unajua sasa, alafu nikiwa nilikuwa nimenunua iPad. Na get, eh?
Eh.
Ndio sasa nilikuwa na video call mabest wangu nini nini. So si nilikuwa na, so nilikuwa naiweka kwa bag yangu. So tukitoka kama ni lunch time niko hapo nasikiza music, niko na ma headphones.
Ai, yeah.
Niko mjei bro, kama headphones ka hizo. Lakini bro naishi kama big boss. Hey, what are you saying? Sasa udem tukaanzanga kuvibe pole pole. Kaniambia, hey, mazee, looks like you're a good guy. Unakaa msee genuine. And you know what? Huyu ndio mama watoto.
Walai.
Huyu ndio mama watoto.
So okay, I have questions.
Yes.
When I was looking for you, I was looking for you because Mondays for me is Inspiration Monday.
Yeah.
And I'm looking for ways to inspire people through people's stories.
Very true.
And what I've learned through conversation is that everybody has a story.
That is true.
And everybody's story is different. By the way, from what I know of Twitter and what I've learned today, I would have never, ever known had I not sat down with you and had a conversation.
Yes.
Because all I see is you posting about cars, you posting about your family.
Yes. Yes.
And genuinely, there's such a big story behind it.
Yes.
There's no way, whether it's the hate I saw or the love I saw, nobody knows you. Even me who sat down with you here for maybe 2 hours, I don't know you.
Yes.
I can't sit here and say nakujua.
Yes.
I know a bit of you, or I know what you've shared with me.
Yes.
But somehow in my heart of heart, I was like, this guy has an inspiring story. And I said, let's try.
Yes.
Even today, you sent a WhatsApp and said, what's the topic for today? Honestly, it was just inspiration, because I was like, this guy has a story. Because
Yes.
I saw the other day and it was so wild.
Yes.
Madhe.
Yes.
Ulifanyia madhe nini wewe?
Madhe.
Bro, you know that shit brought me to tears. Like, and then alafu wase online wase bure. Ati, hii ni fake. As in, bro, it's so sad. Like, you've done something incredible for your mother. You just happen to share it.
Yeah. Yes.
And then wase watakutroll. Hawajui story, hawajui ile story tumeongea sahi. Tulikucheki unakula WRC na mtoi.
Hawajui story ya Yes.
Yani unajibash. Wase, so it's like there's so much, but like I guess the loveliest thing you did was what you did for your mom. How were you able to do that? Like, how did she feel? Because imagine now the story you've told me, if I'm doing my math right, we're now entering 2016, 2015-ish of your story in terms of now meeting your lovely wife or your lovely woman.
Yes. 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 Yes.
But now we're in 2023. Look at the journey.
Imagine.
And then hata tujaingia, unajua.
Bado, bado.
Na sahi ndio God anakubless vile unafaa.
Yes.
What did you do for your mom recently and how did she feel about that?
Well now, oh, every time mazee mama alikuwa ananiambia napenda gari. Na nikamwambia, you know what mama, siku moja nitaje kwanza nikiwa kuna time fulani tulikuwa tunataka, remember tulikuwa tunaenda mahali. Una ile mna sasa juu kuna anti zenu wako na magari na majirani, mnaenda function fulani kama ruracio hivi. Then mnabebwa, then wase wengi inabidi sasa gari unajua imejaa, sasa itabidi sasa hamwezi enda.
Mnabebwa.
So sisi ndio tulikuwa watu wa kuambiwa gari imejaa. So siku moja I remember hiyo time niliambia mom, I think it was back in 2006. Mom, siku moja Nitawabuyia gari.
So yuko high school.
Yes, sasa niko high school, form 2. Siku moja nitawabuyia gari na mzae. And trust you me, bro, your dream ika come true so many years later.
Over 10, 15 years later, but you still managed to do it.
Yes. So I was able to do that, manze, thanks to Magari Safi.
Wow.
Real deal.
Mi nilicheki, bro, nacheki msee amepost ndai na mam. Nasema wa hadi transfer. Wa. Bro, wako na KDK. Unasema madhe first.
KZK. Mi niko na KZK.
KZK.
Yes, madhe nikampatia ka KC kasafi karita msumbua ati huyo aanze kuandika thread. Na madhe yuko Twitter, aanze kuandika thread vile gari ilimsumbua.
Madhe anajua story ya Twitter ama anajua kijana anafanyanga nini huko kwa mtandao?
Madhe hajui story ya Twitter, Ajui, bado anajua story za FB na nini na nini, vitu kaa hizo. But ilikuwa ni kitu tu nilikuwa nimepanga for some time. And nikaifanya tu eventually and it was very satisfying. Gari yangu nilibuy 70 thou. Hiyo gari ya mam ni karibu mita.
Najua.
Yeah. So iko tu sawa. Mi niko tu, I love that car so much. I love my car so much.
So tell us about your car, because that's how we know you.
Yes.
Tell us about your car and sasa inaanza ku make sense. Sasa hii gari ulibuy na do ya mjei ama ulicheza, uliuza iPad? Niko na 70K. Si unifanye niko na 70K.
So, aya, by the
Tufanyaje?
So now mimi by the
Mi ni msee wa nduthi, nataka ndai. Naweza fika kweli?
Yes, sasa Ah, utafika bei a good one. So now hapo katikati story ya mjei ilikujanga ikachange. Mi by the I'm into kuimport vitu za interior design, eh?
Okay.
I have a shop in industry area inaitwa Denpa Services.
Denpa Services.
Yes.
Where exactly in industrial area?
Kampala Road. 08.
Kampala Road. Okay.
Yeah. Kapo just before Nairobi.
And what do you sell? What do you import and what do you sell?
Usually tuna importingi accessories za kufanya interior design, vitu za boards, cabinetry.
Okay.
Na kama malippings hizi zinaekangwa kando ya Sasa hiyo story ilitoka kwa mjengo.
Na uliingia hiyo biz aje?
Turudi nyuma kidogo for a few minutes, eh?
Ina ngori.
So now tulipatana na mama, then tuka nini nini, one thing led to another, nini nini, alafu we started dating. That's another story. Now hii story ya mjei, let me tell you now how I transitioned from now doing mjengo kufanya biz ya mjengo, but now as a supplier. So now kuna best yangu fulani anaitangwa Rafo. So Raf, Hey, mazee niko na, you know, kwa story yangu
Uko na mabeste wengi. Itabidi unijue jina yangu ndio pia kusema ule beste yangu Njukia.
Basi. Me, I usually always mention their names because they are good people na ni wasee wenye tumekuwa nao kwa safari
Okay. Ndefu kwanza.
Exactly. So now Raphael ni best yangu sana. So tulikuwa tuna school na yeye high school. So nikitoka mjei, alikuwa na mali alikuwa anafanya hiyo kwa hiyo site, eh? Kwa kibandaski mali tulikuwa tunakula lunch hapo. Alikuwa na bro yake alikuwa anaishi around that place.
So anapita pita hapo.
So anapita pita. So nikikula lunch nikamwona. Unajua tulikuwa tunasoma naye high school Kangaru. Ananiambia, "Hey, Dino, ah." Nikamwambia, "Hey bro, nini nini." I was very excited we were not very close in high school, but si tunajuana.
You knew, yeah.
Yes, yes. Wa tukaongea nini nini. Akaniambia, by the way, kuna best yangu najua ana import door locks za milango. Na hii site naona mnamaliza, si mwambie ucheze kaa utafute order.
Cheza, eh.
Nikamwambia, really? Oh, okay. Zi ukuaje nini? Nikachukua, aha. Nipe sample. Ule mse alikuwa anafanya fitting ya interior, nikaenda nikabonga naye. Nikamwambia, bro, ni aje? Kuna uncle ya mine ana import hizi stuff mazina, naweza taka tufanye hii biz. Akaniambia kuna mahali mimi huchukua, unajua mafundi vile wanakuwa. Kuna mahali mimi hupea.
Wako na, unajua, if you do something for long enough, uko na msee wako, uko na system yako,
Kuna mtu wako, yani ako na system, hizi kuna kaambia, you know what? Kuna mahali unajua nikichukua rock moja natengeneza 100. Nikichukua 100 locks I have 10,000. Kaambia, relax, mimi nitakupea so mbili.
Double double.
Unajua sasa ule msee amenipatia na bei ya kuimport. Ule msee ananunua kwa hardware direct na mimi napewa na wholesale.
Asha import, ashalipa sijui, yeah.
Yes.
Yeah.
So huyu msee nakumbuka vizuri sana hizo locks alikuwa ananipea na 1000 a piece. But retail price ya hiyo lock ni 1650.
Wow.
You get?
So hata ukimpatia so mbili wewe unakula 4 so times whatever the number. What?
So now
Na mjei at that time ulikuwa na make how much per day?
500 shillings peke yake.
Only.
So now akafika kuweka locks, akaniambia, "Make sure you keep your word. Mi nitaongea na mdosi, nimwambie tunanunua kwako, ulete mali, udeliver, akague, alipe cash."
So hadi I mind kuambia mdosi anakutrust.
Yes, ananiambia mwenye hiyo site alikuwa madamu na alikuwa niona hapo tunaongea na yeye, tunakuwa marafiki hivyo, ile tu ya anakujua, at least anakujua. Ndiye akamwambia, "Ule kijana fulani, oh, aha, hebu akuje tuongee." So tukaenda, akaniambia, "Juu nauziwa na 1650, utanipena ngapi?" Nikamwambia, "Mam, nitakutolea hiyo 50. Jua ni kijana wangu na sitaki nini." Haya sawa, fanya 50. Kama pana 1550. Haya, tukasettle. Akaniambia, "Saturday leta mzigo." Akanitisha 200 pieces.
Ngapi? Okay. I like where this is going.
You get?
Yeah.
Bro, nakwambia.
Na huyu mse wako sasa, mi naogopa huyu mse wako atadeliver. Akona hiyo 200 inahitajika.
Akona mzigo, nishampigia simu akaniambia, "I have 1,000 pieces.
Okay. Take it, take it.
Relax.
Let's go.
Mzigo iko. So mbili ziko.
Yes.
Alikuwa, nakumbuka alikuwa na Fielder fulani. Akaziweka kwa carton, akakuja na mzigo hapo. Madam tukaingia, nakumbuka alikuwa na X-Trail fulani. Tukaingia naye kwa gari. Piga calculator. Ni piece ngapi?
200.
200.
1600.
1600.
Boom.
Piga. Boss. Nilipewa do hivi.
38,000 or something.
Acha nikuoneshe. Ilikuwa, remember, ilikuwa 1600 times 200 ilikuwa 320 Gs.
1600 times 200. Yeah. Fuck.
Boss.
Cash.
Sasa hiyo ni cash, bro.
Cash. Cash.
Bundle za so tatu na 20. Buda, sijaiona doka hiyo kwa life yangu hivi imeshikana. Akaniambia, "No, usikuwe na haraka, kaa hapo kwa back seat, hesabu vizuri, make sure hiyo ni pesa." Bro, na hesabu nikifika 40,000 narudia.
Hujazoea. Pesa ni kitu unafaa kuzoea, my friend. Pesa unaitumia, unaizoea.
Boss.
Eh?
Me, I'm telling you, napewa do hivi.
Yeah.
Naenda napewa, nahesabu hadi mkono ina shake.
Yeah.
Yes.
Wow. For real, for real. Cash money.
320 thou. Sasa si 320 thou.
Ah, yeah, kuna yule msee so mbili.
Sasa hiyo ya kubuy. Yes.
Ah, anyway, so wewe unabeba lakini lazima una minus minus
Hii ni sale, hii ni sale yenye nimemake. This is sale.
Yeah.
Bro, sasa ananiambia hesabu hiyo pesa, hesabu hiyo do, then ndio confirm ni pesa ngapi. Bro, nahesabu hivi. Nikifika 40, mkono zimesweat. Mkono imesweat, bro. I can't even count the cash.
Yeah. Unajua umekuwa ukikula so tano so tano kila siku.
So tano, alafu mtu anakupatia 300,000 we. Mimi nimwambia iko sawa, akaniambia, "Uko sure?"
Yeah.
Ah, hii iko sawa. Mi naona iko sawa. Sasa pale jamaa wangu nikakuja nikamwambia aje, nakupea pesa ngapi? Si ni 200? Tuliagree.
Times 200, 40.
Haya. Nikampatia 200 yake. 40,000.
Yeah. Ndio kiumaga.
Cash. Hiyo kiumaga. Mimi nikachukua so ngapi? Mashio 400 times ngapi?
Hizo. Best yako.
Tua, nikapata ka 80.
Best yako tawe zake.
Dhao zake nikampatia so mbili yake clean.
Imagine ungemeet na mse kwa kibandaski.
Ndio nataka kuonyesha vile God tu you.
Imagine au kupanga. Wewe ulikuwa unakula hapo kibanda.
Sikupanga. Boss.
Imagine life yako inakuchapa vile inakuchapa.
Boss.
Msee wa high school mnabonga naye tu, as in hata msee, hata sio ati Ian ama nini, ni msee tu wa high school.
Yes. Yes, yes. Imagine. Imagine.
Bishop, unasikia hii story? Hey.
So now, si nimeshika ka 80. Sa hiyo nilikuwa ni manage kuuza ile iPad yangu ndio nianze life, ndio nisikae
Kwa best yako kwa floor.
kwa best ya mine, at least ni rent kanyumba.
Yeah. Kadipo, kameko hivi unaanza.
Hivyo hivyo nikachukua ka bed, ka nini, alafu nikachukua kameko, tu vitu, tusahani twa plastic, tusahani tuwili, sufuria tutatu, hiyo tu life ya kawaida.
Yeah.
So bro, nakwambia vile nilipata ile 80, that was my turning point. Because now ule msee akakuja akaniambia aje, "Sasa nataka tupatane na wewe next week."
Even I'm sure it opens up your mind in so many different ways. Sa uni nani? Huu best yako?
Mwenye mzigo.
We best yako ama locks?
Yes.
Eh, si ako na 800 more.
Yes.
Yeah.
Akaniambia, "Sasa nataka ukuje Ninataka kupatia job ya sales. Sasa unaona sasa nimetoka mjengo. So now, but because nilikuwa nisha create rapport na mafundi, it was easier for me to market.
Huwezi toka. Ah, juu wanakujua.
Sianzi zero.
Na ulikuwa unabeba mawe na wao, sio tunakaa zile za tiniaje, niko na locks.
Si ndio? Nakuja, yes.
Unajua msee fulani ndio ametoka nowhere, lakini msee najua.
Yeah, si rahisi mtu asikize. Maforeman wananijua.
Na unajua unaweza chapa kazi, ndio ni mchapa kazi.
Yes.
You work hard.
Yes.
When it comes to work, you'll work.
Yes. Bro. Sasa wakaanza kunipea tu kandarasi leta. Sasa ile ilikuwa bigi, sasa unapata tu job naitishwa tu 10 pieces. Natengeneza thao zangu tatu.
Bro, hakuna pesa kidogo kwa hii dunia.
Kama nilikuwa natengeneza 500. Bro, 3K hiyo ni do ya whole week. Unaget? Sasa like hata ningetengeneza hata thao, it was on the higher side because nilikuwa I was making 500.
Yeah.
Na siendi mjengo, ni delivery ya 1 hour, within 1 hour nimetengeneza thao. Naenda nafanya delivery, napelekea client ananilipa, natumia ule msee mwenye pesa yake.
Ule msee, yeah.
Owner ninamtumia pesa yake, na mimi nabaki na thao yangu na chill.
Yeah. Na hujavunja, una ma blisters.
Sijapata blister bro. So bro, yani ilikuwa yani that was the biggest step mimi husema nilishaipiga kwa life yangu. Bro, moving on swiftly. Nikaenda pole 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 pole, ule jamaa nikifanya nikifanya, then nikaanzanga kuimport. That's how I got myself into importing business.
Okay.
Kaanza pole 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 here and there, msee anakuambia, hey, nini, unapea msee idea, anakupea so mbili, mnaekelea, you know, nini nini hivyo mnafanya transition ya pole pole.
Okay. So let me ask you something.
Yes.
I hear the ability to speak Mjengo allowing you to be able to sell these products. But I guess my big question that I have in my head right now is, you market yourself so well on social media.
Yes. Yes.
How do you market your business?
Well, you see mahali biashara yangu iko.
Hapo Industrial Kampala.
Yes. Iko very strategic because hapo ndio kuna kampuni zinauzanga boards. So hapo mafundi wanakujanga hapo kununua vitu.
So kusema boards, unasema ma gypsum boards, what kind of boards?
Hizi block boards and MDFs and particle boards.
Okay.
And they have to buy the accessories and they have to buy the lippings. So hapo ndio kuna soko.
Okay.
So najua sileti vitu ati mob ati na container ati vitu mingi.
Ma accessories wanahitaji, lazima wataziget hapo.
Yes, wataziget hapo.
Okay.
So like soko yangu tu imetosha. Unaget, eh?
Yeah.
Soko yangu iko hapo na don't need even to market.
Yeah.
Yes.
Okay.
Yes.
So mama, hata yeye lazima alifikiria, huyu msee wa mjei ananijaribu sasa.
Huyu msee, hii ni shetani. Huyu ni shetani ametumwa nimalize. We?
Juu hata mabeste yako walikuwa wanakuambia, hey, unataka tuvutwe kazi. So how did that, tell us about the love story, because I love your son. I'm seeing on your phone, I'm seeing there's another one.
Yes. Yes.
So tell us about family life, because that's another, I guess it's part of who you are and it's part of what we love about you.
Yeah, sure. Me, I love my family so much. I'm a very intentional dad. And mi ni sitakangi ati kusema ati mi ni I'm the best dad ati yo sijui dad of the year.
Best dad in the world.
Ati dad of the year wa WRC nini nini. But you see, I've always been hanging out with my famo and my kids from way back. And nilimeet wife hiyo time mazee, she's a woman I respect so much because she believed in me wakati mazee hakukuwa hata na dem angeniangalia. Mazee ni ule dem, yeah, ni dem wa kisos. Alafu angechoose tu atafute tu msee ako fiti. But I think aliona tu vile ni huyu msee ni hard working, yani. Unasikianga vile watu wanasema dem sapere anaweza ona bright future ikiwa 10 years.
Enyewe, wanaweza.
By the wow, hao ni wanoma mazi. By the mama anaitangwa Christine ama Crispina.
Christine. And what's your son's name?
Anaitwa Taji.
Taji.
Taji Wendo na kabibi girl kanaitwa Taraji Pendo.
Taraji Pendo. So kuna Taji na Taraji.
Yes. Na Taraji.
Okay.
Yes. Taraji nilikuwa inspired by mimi wajua nilikuwa
Power ama is power na nini?
hiyo movie ingine inaitwaje ile Cookie ameact? Empire.
Empire, yes, yes.
Yeah, Cookie.
Taraji P. Henson.
Yeah.
Yeah.
Actually anaitangwa Taraji P.
Okay.
Hiyo P ni Penda, but sasa mtoto wangu anaitwa Pendo.
Oh, okay.
Yeah, so now that's where the name of course came from.
Okay.
And So now before kids, life before kids ilikuwa tu yani mko tu na mama hapo. Of course, unajua kuna hiyo phase ya kusumbuana, nini nini mazee, nini nini. And nika decide mazee, udem mazee nataka to happen life na yeye. And we got things serious, nini nini. Of course there were challenges here and there.
Like life, you can't cause such challenges.
Yeah, of course, of course. Na hiyo ndio inafanya unajua time uko at the lowest moment in your life ndio unakujanga unajuanga mtu wako. And she's, unajua mzai wake ni pastor, so Yeah, but sasa hiyo story ni funny because unajua juu budake ni pasi, like kuna so much expectation.
What?
Unajua yeye ni mtu anashikanishanga mawedo nini nini. We ndio wewe umekuja umechukua msichana wake kimangoto. Kuna hiyo resistance nini nini, mzazi wake hataki aolewe. Kuna zile standards umeset the bar.
Kwanza girl dads wanakuanga so protective of their daughters.
Imagine, na ni firstborn kwao.
Yeah. Hadi anamtrust amwangalilie yani mavitu zake.
You can, yes, imagine. You can imagine yani. So mazee yani ilikuwaga tu yani kinda a disappointment kutoka kwa mzae wake, but dem akasema, "You know what, dad, huyu ni ule msee mi nimechagua." So tukasumbuana na mzae wake, but baadaye mzae wake akakuja akasema, "Oh, you guys mmeamua hivyo, eh? Ni sasa you have my blessings.
Yeah.
Changamkeni." Hivyo hivyo mazee ndio tukakuja Taji akakam 2021. Tulipata hiyo time tulikuwa tuna stay Kasa. Then before we moved.
Okay.
And Taji ni COVID baby.
Oh.
Taji ni COVID baby mazee.
Oh shit.
So now tunaitanga COVID babies. So now Taji akakam, but ile sisemangi ati ni like ati ni vile mtu yeye alikam kama hatu expect vile dem akwambia, "Hey, you know what babe, hazijakuja nini, kwani ni mimi niko nazo?
Yeah. Yeah. Uko sure? Uko sure?
Ni mimi niko nazo?" So ilikuwa nilimwambia like, "Baby, you know what, I'm ready to be a dad," and she was shocked.
You know many men are not. Because you know you want to be ready with everything at what.
Alikuwa shocked mpaka she cried. Yeah. Because tunaambiangwa yani unasikiaga tu ni vile amekuja na mnasema, "Ah, juu ameshakuja si tu happen." Mi nilimwambia, "By the way, mi nataka kuwa, I want to be a dad." And you see my, okay, mom ndio my favorite parent. Not like sipendi mzae, but of course mavijana mnakuaga, tunakuaga tuko inclined on.
Oh, yeah. Exactly. Mama's boys.
Yes. So now nilikuwa napenda sana nipate kadem kama firstborn. But so hiyo kitu ilikuwa inasumbua mama sana vile sasa ball imefika 5 months, maze tuko excited kwenda kufanya scan maze nini nini.
Ni gani, ni boy, ni girl?
Maze sasa tunaenda kufanya scan, mapata boy. So hiyo siku sikuenda na mama kufanya scan. Yeye alienda, mimi nilikuwa niko job.
So alikam kukupatia news.
So now alikuwa sasa nilipata macho zake ziko red, ni kama alikuwa analia. Namuuliza, "Hey, what's up? Mbona ama maybe ni hizo discomfort wakati uko pregnant nini nini." So akaniuliza aje, now ukapata si dem unaweza fanya, because now what it was, nilikuwa obsessed kupata dem.
You were so excited.
Yes.
Yeah.
Sasa hiyo naweza kuwa disappointed nikose hata kupenda mtu huyu. Unanipata?
Yeah.
So now nikakuja nikamwambia, hey, by the way, kitu sijakwambia, naona ule mtoi God atatu bless. Hiyo ndio mtoi wetu. Whether akuwe ni boy ama akuwe ni dem.
Yeah.
Na but mimi kama naweza ulizwa nichague, naweza chagua dem, but boy akikam tunamuembrace, tutampenda bado juu ni mtoi wetu.
Tunampenda bado. A healthy baby is the most important.
Exactly. Akaniambia, "Uko sure ama unaniambia hivyo ndio unichoche?" Akamwambia, "By the acha nikwambie hivyo nimekwambia, I mean every word." Kanitolea paper scan, akaniambia, "It's a boy." I was so happy. Nikamwambia, "You know what? Mtu huyu umeangaliliwa kofiti, kila kitu, that's the most important thing."
Yeah.
Akarelax akasema, "Uff, thank God mazee, nilikuwa fikiria utaanza kuniambia oh sijui nini nini." So now mtu akagrow nini nini, niko so saa hizo nilikuwa na mabeste, tukamfanyia surprise shower mazee, beste yangu akakam na Chrysler.
Oh.
Wait,
Ati baby shower wewe ndio umeplan yani ki surprise.
well, I singeita baby shower, but nikamplania kama surprise photoshoot.
Okay.
So tukamdanganya. Actually na the same day ndio nilienda nikamproposia.
Oh.
So now tumeenda huko, mabeste wangu wamekaa, so Subaru wamekaa guys now.
Mekam.
Oh, wamekuja. Oh, sorry, boy.
Na joke, na joke, no, na joke, na joke.
Aya, sio hiyo, sio ya hiyo hiyo. Nilikuwa nimesha come before. So now, hii nikakuja. So now Mabest wangu wakakam through, tukaenda shoot. Nikamwambia tu, "You know what, leo si, nataka tuende tupige picha mbili tatu, just do your hair and your makeup." "Oh really?" Ah, sasa ajui, but mabest wangu wengine wanajua. Wanajua. So tukaenda na huku kwa majani huko na huko.
Limuru ama?
Limuru. No, not Limuru, unaitwa Tigoni.
Tigoni.
Tukaenda hizo side za Tigoni. Tukaenda huko photoshoot, tukapiga, tukapanga magari fiti fiti hapo, some Chryslers there, Subaru, nini nini, tukapiga mapicha. Then kuna location fulani yenye tulikuwa tumepanga hapo ndio unaenda kumproposia. So tukaenda tukapanga gari kando ya barabara fiti. Kamuuliza, "Baby girl, utanimarry ama najua uko na mimba, najua huwezi kata." Nilikuwa nimecheza safe.
Just haezi kataa.
Hawezi kataa na uko na mimba yangu, not unless uniambie otherwise. So now ikahappen hivyo, nini nini, mtu akakam, taji akakuja, yani manzi
What is it like seeing, like, okay, you see, like you've been seeing her and him inside her, but then like when you see him, what I don't know what that feels like.
You know,
But like, what was that like?
Bro, yani I can tell you, kupata mkidi, ukuangi, alafu unajua si ati ni experience ushaikuwa nayo. It's the first time you're having a kid and unapewa. So now vile tulienda, 'cause alifanywa CS, so vile alikuja, nilimngojea, akaniambia, "Babe, ndio naenda theater," nini nini, akanihug, akaisha. Sasa huku nakuanga na tension juu mazee, alafu sa hiyo ndio ma playbacks kwa kichwa, unasikianga kuna mtu ashaidai akipata mtoi, nini nini.
Juu kuna complication, nini nini.
Hii maze kitu ilitokea.
Ama unaona ma movies ati unaambiwa the baby survived but the wife didn't, or the wife survived but the baby didn't.
Yes, watu exactly. Ati kulikuwa mtu akiulizwa, "Hey, unataka mtoto ama bibi asurvive?"
Unajua?
Lazima sasa nashindwa, you can't choose.
Hey, yo, I can't choose, I can't choose, I can't choose. Yeah.
Huwezi sema ati mtoto adedi, yani vitu mob. But naambia tu God, maze, wa hii kitu kikikuwa tu successful, mi nitakuwa tu, yani nitabambika sana. Bro, yani nilienda hivi, so nilikuwa naenda hivi narudi, nasa naambia bado nikitakuita. Sasa niko uneasy, nakaa hivi 20 minutes nimesharudi.
Bado.
Usijali, ndio nitakuitia, ninakukumbuka, eh?
Pewa kiti, pewa kiti.
Tulia, kunywa maji. Bro, niko hivi hata nasikia no, no, hapana, labda ametoka. Ukiona mtu mwingine sio yeye. Bro, manzi, vile niliona nurse ameniita, nimeenda hivi manze, nikaangalia huyo mtoi wangu hivi. Bro, nilikuwa na shake hivi juu ya anxiety. Manze, nilikuanga tu nilisikia furaha fulani tu, yani hata sijui naweza sema aje. Nikauliza mama ako aje? Alikuwa hapo kwa recovery. Ameinua tu kichwa hivi, nimeona tu ana blink, nikajua.
Oh. So hata yani anakucheki na wewe unamcheki.
Yes, but now ana recover juu hiyo dawa ndio inaisha, ananiona but yes.
Yeah. Ma anesthesia ma nini nini, yeah.
So niko hapo, nurse akanionyesha mtoi, nikamshika 1 minute, alafu akamrudisha.
Yeah.
Nini nini. Kaenda, of course akaenda hapo manze, yani kasa hizi naangaliaga hiyo picha ya mtoi wangu nimemshika hivi akiwa tu.
Mi wambenga watu hii, mi nilikuwa ukiwa size ya simu. Yani ulikuwa uko hivi wewe na simu mnatoshana.
Hivi. Yes.
Sasa umekuwa mkubwa unanipatia opinions.
Imagine unaanza kunifuri.
Unajua nini wewe?
Nimemshika hivi ako hapa. Nimempiga picha hivi manze, kamelala tu hapo akiwa 2 hours old. Manze, very nice feeling.
Sasa hivi mnaenda WRC na yeye.
Saizi bro, nakwambia huu mtoi wangu, unaona vile nilikuwa nakwambia nilikuwa nataka baby girl. Story kakuwa yani hata nikakuja actually.
But you know we make plans and then God plans. Like God, but me, I take God's plans of my own anytime.
Exactly. Bro, I can tell you for sure.
Me, I don't. I think I'm a good planner until I see God's plans and I say check, check.
Yes. Mazee yani mi usemaje, mtoi wangu nimeosha mtoi wangu, nilikuwa natoka job, nenda namuosha every day hadi akafikisha 6 months.
No way.
Yes.
Mwanaume.
Bro, me always to wash my kid. That's where the bond between me and my son came from.
Wow. You know, a lot of dads will just say, ah, hiyo ni kazi ya mama, ama ni kazi ya
Mi mtu hiyo ni kazi ya mama. Mi nilikuwa niko hapo, babe, acha nimuoshe. Na si ati ile mama ameniambia, because you know wife ako home. Na mimi ndio naenda job. So mi nimekam nimechoka. Kwanza unajua ni hiyo time ya COVID.
Yeah.
So nakuja nimetoa mask na ruka shower, ambia no, ananiambia bado utamosha. Hadi kakuwa Mi napata, so unajua watu, kuna place yenye mtu anaoshwa kara yake imekuwa ready mahali.
Juu lazima unamwosha mtoi aingiangi shower kama sisi, akona bucket ya kuoga na lazima
Yes, there's a way. Yes, kuna vile nini, there's a way unamshikilia kwa kichwa hivi, then una amemface juu, unapaka sabuni hiyo towel yake, unamwosha vizuri pole pole, kichwa unamwosha, unamuinamisha, unamwosha vizuri. Bro, I did that for 6 months and I used to love it. Of course, weekends ama zile siku zenye siko home, mamake anafanya, but consistently. And that's how nilikuwa na massage every day, massage him kila siku, nini nini. I used to love it.
Okay.
I used to love it, na massage nini nini. So mtoi wangu by the time hata ako 3 months, nikitoka hivi analia. Mtoi wangu anaenda kwa mamake time ananyonya,
What? Anataka kurudi after.
unaona tu anafanya mikono hivi nimchukue. That's where the bond between, yes.
So can I ask you something? Do you think that as fathers or as men, like for us to build bond with our children, whether it's a girl child or a boy child, it's something that ati mtoi atakupenda juu ni buda yake.
Sure.
Unajua ati huyu ni mtoi wangu, unajua anakaa kama mimi, so the bond is created, is like you have to actually work on a bond.
Yes. You have to because jana tulikuwa tunaongea na best yangu. Alikuwa ananiambia wao hawakugrow na shida. Na sasa hiyo tulikuwa tumeenda Mautorolokwe na mtoi na wife na sasa Taji yako hapo.
Yes. But no, lakini unahitaji mabesto ta kuchallenge.
Yeah, ananiambia yani Taji, yani saizi ameenda road trip kaa 20 na ako 2 years. Yani mtu zile memories atagrow nazo major.
Sana. Atakuwa anasema when I was
Huyu mtu atakuanga na TBT za 2 years akiwa amepigwa na GTR. Taji amepigwa with the fastest RS7 in East Africa. Yani huyu mtu TBT zake ni moto. So now ananiambia najengia shule, imagine just to imagine stories anatakuwa na pick.
Hadi anajaingia chuo. Bro, akiingia class wanatesa. Nyose ni nani?
Ni unaniambia wewe ushaipanda Kenya Airways wewe? First class kwanza.
Yani imagine. Najaingia chuo.
Imagine. We unajulikana Twitter wewe. Wewe uko Twitter sasa.
Mi ni big wig na sina account, sina account.
Mimi ni big wig, sina account.
Na da.
So now I think vile nilikuwa nimekuambia, I'm a very intentional dad. Na mimi husema sio mimi tu, there are very many amazing dads out there.
It's just that you share.
It's only that mimi mushare na I believe mu encourage wase. Na mupata. Of course kuna wase who hate, unatuonesha unadhani sisi watulei, but you see the biggest number of people ni wale wase uniambia, Deno mazee, mimi sikuwa ina hangout na kama si wewe singekuwa na hangout na mkidi wangu. Nilikuwa napatia wife tao, wanaenda huko wanamlipia swimo, games, nini nini, ice cream.
Wow. My ice cream, ice cream, nini.
Mimi naenda na mama boys. Nikamwambia aje, if you can create 1 hour peke yake na mtoi wako au for a week, weekend yako before uende kuhang out na maboys, huyu mtoi wako hataisahau. So best yangu alikuwa ananiambia hakumbuki kitu ati time yenye washai spend na mzae wake. Na mzae wake yeye alikuwa tu shughuli za kutafuta do. Si ninawatafutia pesa.
I provide.
Unataka tu hang out tuambie.
What more do you need from me?
Yes.
I provide.
But imagine a kid will never remember the present you bought him, but the presence that you spent with him. Presence is better than presents. We unakumbuka, huwezi kumbuka ile bike ulibaiwa ukiwa mdogo. But you can remember time labda mlienda mahali na mzazi na mka create memory fulani.
Yeah, those are, and that's what you, that's what, and those things are priceless.
Yes.
Like you see the bike, the Shimano bike or whatever bike it was, hata sijui, lakini ile time tulienda na Rumoro na mzae na Guka, nakumbuka tulikuwa sisi wote, tulikuwa tunakula cake.
Yes. Hiyo vitu uli outgrow. Mimi mtoi wangu, yes. Yes. Unakumbuka hiyo moment. Yes.
You can't delete that. Hata unajua
Huwezi delete your memory. Na ulikuwa mdogo, but mtu ufikiri, huyu ni mtoto mdogo hawezi kumbuka. Mtoi wangu nambuyanga viatu almost every week. Nimepita mahali, ako na shura yake yake.
akona viatu mingi kukushinda ama bado?
I think zake ni 20 sahi.
Nako tu.
Imagine ako 2 years. Ni mtu wa majays pia. But anaweza hiyo kiatu, mtu wangu huvaa hiyo kiatu maybe 2 months because ana grow, ana outgrow.
And become small.
But imagine haizi kumbuka hiyo sacrifice nilimbuyia hiyo jays.
That's so true.
But you see, nikitoka naye hapa niende naye pale Uhuru Park tupigwe picha, akumbukange hiyo moment, hatawahi sahau.
Yeah. That's so true.
Unanielewa?
Yeah.
Na it can only happen kama tuna create time, because you create time for what you value. Na mi husema bond yangu na mtoi wangu Ilitoka from way back. Unaona? So in fact kuna time mamake alikuwa na stress sana because anasema Taji anakuanga tu ako easy wakati na yeye kama siko, but the moment nimecheck in that house, atambui mamake, ataenda tu anyonye.
Attention. Anamsahau.
Na hivyo ametoka hapo, amekuja, tumeenda naye, nikijaribu kutoka analia, inabidi nitoke na yeye. Mi nilikuwa naenda because mimi ndio mu MC event za magari.
Okay.
Tulianzanga kwenda na event na Taji from way back akiwa mdogo. Of course tunaenda na mamake na anamshika. But Taji amekuwa akienda event za magari kutoka 2021, hajai miss any track day.
Any.
Yes, mpaka actually alienda, tulienda naye WRC ya 2021.
Yeah, nilicheki na hii ndio ilienda, lakini mlienda hata before.
Tulienda, yeah, tulienda hata before akiwa mdogo, akiwa months.
Yeah. Yeah.
You get? So I usually hang out with my famo. Ati wasi wakibeba tu side chick pale, nini nini, tumutu, Naivasha things, me I go with my family.
Wow.
Na hiyo ni kitu yenyewe because sometimes tu piga story na mama, mpaka siku ingine alikuwa na make fun na niambia, yani kitu yote kwa life yako niko like, namwambia unakumbuka, because you know I met her kitambo.
Yeah.
So zile vitu happenings naweza mpigia story mingi, amekuwa kwa life yangu.
She was right there, yeah.
Mpaka namwambia vile tulikuwa tuna, unaona zile chipo mwitu mnaekanga kwa juala, alafu mnatoboanga kashimo, unawekewa hadi sauce nini nini.
Ile hapo ndio, Hadi sauce ina dripping hapo, ina drip.
Yes. Time yangu ya first mi hukumbuka, sitaisahau, nilimpelekanga date TRM. Java. Bado nilikuwa nafanya mjei.
Na ulikuwa na doya Java?
Ai, bro, mi nilikuwa nimemwambia nimesave na kupeleka Java, sitaki kujua. So vile nilienda kufanya recce. Nilienda
Hii ni pesa ngapi?
hii ni nini imeandikwa hivi? Guacamole ni nini? Explain, sitaki nikuje hapa ikuwe ni chai ya pilipili ninalipa hapa. Nikakuja nikaambiwa, hii ni okay, hii okay.
I feel like you're very intentional about everything though.
Yes, nikakuja nikajua. So nikiwa na 1500 tuko sawa. Nikamwambia, you know what? Sunday get ready, nakupeleka Java date.
Wow.
Like, are you serious? Tukaenda, bro. Nikaenda nikanunua ile glass mrefu ya passion moja na nikaitisha straw ngapi?
Mbili.
Nikaitisha chipo na chicken wings. Boss, sahani
Moja.
So wase wanadhani ni vile tuko romantic tuna share.
No.
Ni budget, bro. Ni budget, mtu wangu.
Yeah. But you know, even her, she can see the effort that you're making.
It's the thought, bro.
Yeah.
Yani
And even with the kid, it's not what you do, it's the fact that you're going with him.
yes. Yes.
It's the fact that even with your family, you're choosing to spend time with them when many people want to go have beers with their friends.
Yes.
You're choosing to spend and you're choosing to spend time with your family.
Bro, Yeah, bro, like mi nilijiambia mi I'll be a present dad. Ni kitu mi siwezi chapwa. Mi am a grown guy. Bibi yangu, yes, okay, bibi lazima akuulize umetoka wapi ama uko wapi na uko na nani, lazima uulize hizo maswali. But si ati ananiuliza hivyo anichape.
Yeah.
Ama nitaulizwa ama niambiwa nisirudi home. But you see what? Mi ni msee upiga sherehe mbaya. Tunapiga luta. But mimi time yangu na mkidi inakuwaga very intentional, ni aje. Kama ni road trip tunapiga, tunapiga. Kama ni time nimetoka home, I mean nikitoka wera, mi naenda home, naruka shower, I spend time with my kids.
That's amazing.
Unaona?
Question for you. And I feel like I might have almost asked it because it's been in my head for so long.
Yes.
You're so positive. Despite the journey you've had, I love that you can even laugh at the things you've gone through.
Yes. Yes, yes.
I love that you're authentically you, regardless of whatever, you know, like you're very much authentically you.
Yes.
And I think that's very important.
Yes.
I guess, why are you so confident to be you in a world where everybody wants to be someone else? And how do you remain positive even when it's not going good? Because even when you're told, hey, you might be pregnant, you're not saying, hey, ebu, ngoja, you know, like, hey, tuko ready, angalia maisha yetu, tuta, like, you seem to have confidence in who you are, and then positivity about things will work out.
Yes. Yes. Yes.
I know you've seen things work out, but like, what is it?
Well, personally, it's I'm one person who have gone through a lot, and because I've been able to progress slowly by slowly in life, making positive steps.
Kuja kuona every time nikikuwa kwa situation like now, pata mazi vitu haziko fiti. So na look back, najiambia aje, sasa inafanya mjei? Hapana, hii ni challenge tu. Kama God alinitoa kusugua mawe, hii tu ni kitu tu ya siku mbili tatu, mwezi moja, things will align themselves and we bounce back like we never left. So nikishajua hivyo, then something else umeniuliza, mbona mimi ni authentic, mbona mimi ni mtu positive?
Bro, hauna fakeness in you.
Mimi ni yule msee mwenye
Bro, kama uko unaenda chuo na uko na ka toothpaste yako, wewe ujali.
Mimi sijali.
Bro, wewe una, as in, like you're just so confident in your authenticity. It's so inspiring.
Yes, and naweza kwambia hii kitu imenisaidia sana kwa life yangu because unaona saizi, unaona the
Bro, wewe unapost kagari kako tunasema hii ni gari aina gani? Wewe ni gari yako na uko haujali.
Bro,
Bro, msee anaweza kama na Benz yake, akam na VX yake, we KZK yakwa.
Can you tell Can you imagine? Na mi sifichangi plates. Hello? Do you know?
Unajua watu waliangalia hadi NTSA, nakumbuka hiyo weekend ukitrend. Wase ni bloody fucking.
Mi nakwambia, it was so Huyo msee kwanza nilikasirika hadi nikamtumia do.
Na una gari. Hauna gari.
Ilikuwa nimejaa.
Umrefund hiyo amedo.
Umekumbuka? Si umekumbuka hiyo? So now mimi ni ule msee wao. I think you see the biggest population ni wale wasee wanaogopa kukuwa judged.
Pole. Anakuja, anakuja.
Sawa. Unapata the biggest population ya wasee ni wale wasee wanaogopa kukuwa judged because hatuna. Unaelewa?
Juu tuko wengi hatuna.
Unaona? Na sisi ndio yes, then unapata mimi represent how wasee hawana.
Lakini tunapenda kuhate ama kujudge msee na hatuna pia sisi.
In such a way that I want to show you, you don't need to buy a 1 million shillings car. Hata ukikuwa na ka old school kako ka polite, ukiwa na bike yako, be proud of it. Walk shoulder high, we ni wewe. You get? And Twitter kulikuanga na hiyo kitu ya, wasee, wana try ku, ati you can't talk kama uko fiti.
Kama una kapolo, ama kauna nini, yeah.
Yes, kama huwezi call shot, like, by the way, unaongea, who are you, by the way?
Una post pikipiki yako ya nini?
Una nini pikipiki Nini wewe?
Una post gari yako ya nini? Kwa nini? Unajua?
Bro, nakwambia, naweza kwambia confidently that we've changed this narrative.
You can pick up and say you'll call her back, or just, we're almost done.
Maybe.
So we're having an amazing time here. As in, time has flown, flown, flown. I'm here with Denno Spina. It's Inspiration Monday on 254 Express. We're wrapping up shortly, but I hope you guys are watching and feeling inspired because I am so inspired. So thank you so much, Denno, for being here. He's telling us about being authentic, which is something that's his brand.
I go for it?
Yes.
So now, unapata, I'm one person who really represent the biggest crowd. And in fact,
Because you know we don't post, we just watch other people. We watch other people, we don't post.
Unashindwa aje? But
Utapost aje?
Mtu amepost Subaru built, amebuild hapo na 2 mil, unaeka.
Bro, ma Evo, sijui nini.
Bro, nini? Eh?
Mi hata na dream siku ndabuy gari lini, unajua?
Unaanza kujiambia mazee, yani siku moja, yani hata mimi. Mazee kaka kangu akaezi postiwa.
Kangu kaezi postiwa.
Kangu, watu watakapenda kweli. But you know what? Na mimi naambianga mse, I bought my car 70 Gs. Na kwanza hata sikuwa na hiyo pesa yote, nilifuliza 5K. You get? Nikabuy hiyo gari. And wase wengi who relate. Actually, the tweet that went viral, ukisoma hiyo caption, haikuwa caption ya show off. Ilikuwa
No, I remember. And the crazy, yeah, yeah.
ilikuwa the caption was reading, Tumebakisha 3K na hatujaguza Fuliza.
Na hatujashika Fuliza. Hatujaguza Fuliza.
Like,
unajua sisi, watu wengi walikuwa huko na wewe lakini washakula Fuliza, I'm sure. Lakini wewe ulikuwa unasema, by the way, tuko hapa tuna boys, tunajienjoy.
tuko na dhao tatu na Fuliza tujaguza. So hiyo ni kuonesha aje? So many people can resonate with that.
Millions.
You get?
Millions.
Uko tuna dhao tatu, alafu kafuliza kako ni dhao tatu ingine. So niko na dhao sita, so niko safe.
Unajua budget lazima uinclude Fuliza.
Yes.
Mimi budget yangu nasemanga niko na hii bro, without my Fuliza, mi ufuliza daily.
Mimi ni Mimi sina, yes.
So unaniambia nini? Siwezi, hakuna, I'm not embarrassed.
Yes. So So like guys were like, wait a minute.
It is helping me. How can you be so real?
How?
How can you be so real?
So real?
Yeah.
Juu sasa hata unaweza fuliza, utaki wife ajue umefuliza.
Aje, in fact, mtu ukifuliza hata ukilipa kama ni mat, mtu Express one.
Bro, haraka haraka. Unafinya one, unafinya one. Bro, utaki msee ajue ni fuliza. Hata kwa kiosk unasema ni how much, unalipa 40 bob yako, unafuliza na utaki msee, unafinya haraka kama ni lembe.
Ndio.
Inaingia, inaingia.
Ay, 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 ay.
Lakini lazima uconfirm fuliza ndio ingie.
Exactly, bro. Yes. Yes, you know what, bro, let me tell you something, eh? Mimi sitawai, not even a single day of my life, sitawai kuwa ashamed mahali God amenitoa. Because I know, na story yangu inakuwaga ina inspire wase wengi sana. Na mi husema, kama saizi gari yangu, hakuna msee ajui hiyo gari 254 if you are 20.
Bro, kuna time nimecheki imepakiwa hapa nje nasema, "Oh my God."
Yes. Hakuna msee ajui gari. Na not because that's an expensive car. Hiyo ni gari ya carburetor, bro. Gari ya nine, that car is 36 years old, bro. Gari ni mzee of course.
Is it older than you? Yes.
Mi ni born 90, bro. So, unapata the reason as to why wase wana resonatingi na life yangu ama na gari ya mine, it's because mse anaona kwa hivyo ni possible. So it is possible. So mimi nikasave tu, mwambia mse, okay, watu wa asset financing najua mtanikasirikia, lakini mwambia mse kama uko na if you can raise a deposit of 300,000 ndio ununue gari ya 1 million. Do you know unaweza pata gari ya so mbili safi, gari unaenda nayo job ama your weekend car vizuri, na hakuna mtu hakuna ati, hakuna auctioneer atakuja na haitasema ati yo
Na wakisearch NTSA itasema jina yako, sio NCBA kwete.
haitasema oh sijui ni gari yako ikistall.
Bro, even me, I asked you when you started, I was like, bro, mi niko na kanduthi. Unataka kuniambia naweza kubuy ndai? Juu hata mimi nafikiria, naweza buy ndai kweli?
Bro, unaanza kufikiria mapesa
Juu nafikiria na ndai, bro, nikipeleka payslip kwa bank wananiangalia, bro, hii hapana, hakuna loan unapata.
hii. Okay, yes.
So it's like, how does, like, it's inspiring on so many levels.
Yes. And mimi yes.
And what you're saying is the truth, but most of us, we think we have to get a car we can floss, because it's not even, gari ziko, lakini watu wanataka gari ya kufloss. Na kuna tofauti ya gari na kufloss.
Mi nakwambia, acha nikwambie. Hakuna, actually most of the people hawaaminingi mi sinanga Subaru, because mimi ni mse wa Subaru mbaya sana. Actually 99% of all my friends they have.
Mabesi zako ni wase wa Subaru.
Yes, ni wase wa Subaru.
Hata umeniambia hiyo story ya engagement, ni Masubaru boys.
Yes, wase wa Subaru zilikuwa, yes. So now unapata wase wenye mi hang out.
Bwana, ni gari ya kuficha white. Gari ya
Oh, bro, usitubebe, we, tunajua, tunakujua.
Tunakujua, tunakujua.
Wewe unakuja, KZK lao.
Unatudanganya hapa na KZK. Tuna
Kumbe unakuwaga tu na beast fulani umeficha. Ya, exactly. But mwambia msee ni aje, sijafika hiyo place ya kubuy Subaru because mi sipendi gari ya kubambanya. Nikibuy kitu, hata mama anajuanga. Mi nikitaka kubuy kitu, mi humwambia ni sawa, but sio hiyo. We need to buy something good. Wacha itatuchukua time, but ile tutabuy tutakuwa intend. Mi sitaki kubuy gari alafu nakimbilia mafuta na kibuyu. Unanielewa?
Yeah.
Gari Subaru mazee ni gari ingine. See,
Mimi boss yangu alikuwa ananiambia hivyo ni expensive sana, ukiona msee ana drive hivyo kila siku unajua ni gari yani ukiakish yani haiwezi kuwa daily driver.
you can't daily, well, you can't daily all these cars, eh? Of course ziko na levels, kuna zingine zenye they are tuned for track, for speed, for performance, na zingine ziko tuned unaweza tumia for daily, eh?
Yeah.
But you see now, depending na mfuko yako, if you have deep pockets you can daily. But ukiona msee, ukiona ndio because ndio nasema, because nataka kuongelelea the biggest number of guys, eh?
Lakini fuliza haiwezi kukubali hivyo.
Tafadhali buy a car you can afford. Usinunue gari alafu maziwa anzange kupata pressure, because it's very easy. Gari unaweza, unaona hiyo gari ya mine ni gari too cheap, but saa zingine inaweza kukuonesha vitu, it can show you dust. Gari
Sasa nimeona hukuweza kwenda mahali unataka kwenda juu ya mechanic.
imagine sikuwa na, yeah, exactly.
Na imagine kuna unaweza buy Benz lakini ukose ku afford Benz.
Exactly.
Itashinda kwa mechanic na una do ya kurepair.
Trust you me, gari unaweza endea hivyo.
Afadhali ubuy gari leo mechanic unaweza handle hiyo bill ya mechanic.
Yes. Yes, sitaki kuanika mdosi wangu, but yako na Benz. But trust you me, nasikianga sometimes ameenda, unasikia gari imekula kama 150 Gs. Imagine 150,000. Sio gari utaekelea mawe kama huna pesa.
My dream car inakuanga S500. Kaenda kwa mechanic fulani, nilikuwa nimepeleka gari ya mamangu kwa mechanic.
Yes, yes.
Nikasema hii S500 ni kali, shida yake ni gani? Kaambiwa hii inakuanga hybrid, kuna shida ya battery. Kasema kwani battery ni how much? Kaambiwa 1.2 million.
Cheso.
Kasema god damn.
That's my dream car.
Imagine, imagine, imagine.
But sasa to afford my dream car means I should be able to afford the 1.2 battery kichapa.
Can I tell you something, eh? In matters car ownership, gari wase wengi, but car owners will never, most of them, they will never admit this, eh? Kubuy gari si kitu, but running that car is everything. Kubuy gari unaweza angukia deal.
Of course.
Safaricom wakupe gig, umefunga mita 3 zako vizuri, umeenda umechukua gari yako, sindio? But hauna cash flow. That's unaonanga, sorry to say, msee alibuy ndae poa nini nini, but unamwonanga nayo akienda nini Christmas.
Bro, mi madhangu ako na ndai, amesema tumia, lakini gari ni Prado.
Yes.
Fuel ya kujaza hiyo gari ni 15,000, 13,000.
Yes.
Iko kwa parking. Ndatoa 13,000 wapi? Fuliza limit yangu si mnajua.
Yes.
So there's no way in hell nakisha Prado kuwatishatisha hapa Muthaiga na siwezi afford your fuel.
Don't aje, you can't.
As in, afadhali kanduthi kangu ni yangu.
Yes, yenye unaweza afford.
Bro, naeka mafuta yangu naenda zangu.
Running cost. Unaweka 500 yako bro, unapiga raundi crazy.
Imagine. Na wife anapanda juu tunaenda zetu.
Alafu si ndio hiyo? Because gari yangu mi najua kama saizi mi kwambia, nilikuwa naambia msee, if you can't buy all the four tires za gari yako at a go, wachana na gari. If you can't buy a 100,000 turbo for your Subaru, you don't deserve to own a Subaru. Naelewa?
Yeah.
Because bro, gari inaweza kuja hivi uanze kusikia oh, sijui kufunguliwa nini nini, it needs some gaskets nini nini, the turbo is out. Bro, kidogo kidogo ngirisoa iko.
Yeah.
Na sasa kama ulikuwa umeshindwa kununua kitu fulani ya 20,000, 100,000 unafanya nini nayo?
Ngori.
But hapa on the other side unaweza anza na hii gari ndogo. Hii gari itakukimbiza.
Yeah.
Na because haukuwekelea loan, ulichukua hii gari cash. So hata uko na tu pesa kidogo kidogo here and there, hii gari ikikuitisha 10,000 ama 20,000, uko na mahali unaweza chuna na ufanye nini?
Uko na ka savings Ufanye kitu yako.
Because life ni safari, God atatufikisha hapo.
So I have an interesting question for you as we start to wrap up. One of my three final questions.
Yes. Yes.
Umeona life, umeona ups and downs. Nini nakupatianga pressure? Because you seem like you take all the punches very positively. Nini nakupatianga pressure?
Mazee, pressure yangu inakuwaga one, nilikuwaga msee moja, nilikuwa na anxiety sana. But after talking to people, unajua niko privileged kukuwa nime hang out na wase wako na do. Na time bado nilikuwa na squad yangu ya mjengo. So nimetest life hii side ingine, najua vile wase reason, na nime hang out na wase wako fiti, na nimeona vile wana reason. And I can tell you for sure bro, pesa sio factor hizo vitu zote. Wale vile vitu tunafikiria ndio zina matter hii side ingine, hii side ingine sio zina matter, because sometimes ukipata do, nikikuuliza ile kitu unataka saizi, unaweza ni mention ya vitu unafikiria ziko out of reach. Utaanza kuniambia, hey, Deno maze, but this saizi nikapata gig maze nichukue S500. And then ukibuy, then what next?
Yeah.
You see, wakati satisfaction yako haiko kwa vitu na pesa, you live a very happy life.
And a lot of us, our satisfaction is based on something that we can buy or we want to.
Because kuna siku God ameturedeem kwa noma za umekosa food. Siongelelei hizo vitu. Naongelelea ile kitu ya uko in a certain level in life, food unapata, umelipa keja, nduthi yako umeweka gede, na kama uko na gari umeweka mafuta yako ya kwenda mahali fulani, unataka kwenda, unataka.
What next? Ndajiendelezaje?
That is the point.
How do I get myself to the next level?
That is the point.
That's the question I face. You know, it's like, okay, I have this, yeah.
Yes. So the moment nilikam kurealize safari yangu nisiharakishe, I enjoy every moment in my life. Nilikuwa tukienda na wife nikifanya mjei, unasikia nilikuwa nambuyia tunabuy chipo moja tunakula nini?
Cheap, yeah, cheap, cheap, yeah.
Java. Na sikuwa najali wale watu wako around wanasema nini. Tuko tunabuy, kuna place ingine kuna kiwanja na huko Mwiki. Kwani tunabuy chipo mwitu, tunaenda na ile soda ya chupa ya 70 bob, tunaenda huko na tumbler, tunapiga sherehe yetu.
Madiaba.
Yeah, no, exactly hiyo madiaba. So now, in short, mimi nimekuwa nikienjoy. Sijai kaa hivi nina regret, mbona niko na KZK na mbona sina Subaru. Because I know I'm enjoying this moment.
And I know time ya Subaru itakuja na nitaenjoy hiyo time.
Oh, how do I get there? How do I get there?
Yes, because yes, ati Subaru ya, hey, by the way, wasi mabest wangu wako na Subaru, nini mbona sina?
My Subaru, yeah, okay.
God, surely what is this? Nini nini? And the moment you learn to enjoy this phase uko na bike, utakuwa unapiga story. 5 years from now, bro, utakuwa na S500 because we'll serve a living God, bro.
Amen. Amen.
And mama atakuwa nakumbuka, hey babe, unakumbuka time gani tulienda na bike kukanyesha? Ikabidi tungoje mvua iishe, tupark kando mvua iishe ndio alafu tuendelee na safari.
Tupaka hapo, eh.
Because hizo phases, bro, memories, they are created by those things. And ukisha realize we need to have fun with the little God ametubless nayo, unaenjoy hiyo moment at that particular moment, unaenjoy base. Kuna time utahamia kwa neighborhood, bro, mazee hakuna mitura.
By the way, unajua umeomoka.
Enjoy saa hii masamosa za njiani za paka, kula hizo vitu za punda huko. Kuna time ukijaribu kula vitu kaa hizo, tumbo itakataa.
Tumbo itakataa. Hata tumbo itakataa.
Wewe mwenyewe hata huwezi enda upaka ati mashini yako base ya mutura, watu watahepa, bro. Au you don't belong there, but because now hiyo ndio level yako.
Amen.
Enjoy.
So, my second last question is, what advice would you give? And you can, the kid in Qatar, the kid who just got back from Qatar, you're staying in your friend's house in that one room.
Yeah. Yeah.
In your mind, you're saying narudi in 3 months. Like, you know, you got akona plan ingine and different.
Manze.
I guess ungeweza kurudi hapo.
Yeah. Can you imagine?
Would you do anything different? What advice would you give yourself? Because now you have hindsight. But I guess if you went back to that moment, what would you do? Or what advice would you give that person who's there in that moment? Because there's someone who's in that place now.
Mwenye ako kwa hiyo moment. Yes, of course, of course, of course.
Yeah.
Kuna mtu anaendanga na high hopes, wengine alidanganywa na asi wapelekanga msi unaenda kulipwa 100,000. So mi naweza ambia msee mwenye ako kwa hiyo situation right now, first, hakuna kitu permanent. Secondly, thank God you have someone hata akona grace ya kukuhost. Usikuwe mzigo kwa msee mwenye anakuhost.
But then ungekaa kwa keja, mi naenda, mi naenda, mi naenda.
Very. Yes, yes. Ati mimi siwezi fanya, mimi nimepanda ndege nimekuja hapa kufanya mjengo. Usikuwe mzigo kwa mtu. Unaona? Ukikuwa mahali, be relevant in everything that you do. Kwa squad yako be relevant. Hivyo ndio mwambia kina Ian every time. Unaona?
Umzee anajituma, by the way.
This is a good msee, noma sana kutengeneza mareels, msee natambua sana. And I always tell him na the squad and the people na mtu ako kwa situation kama hiyo, namwambia, you know what? Enjoy your moment.
Ndio tunakuomoka sahi sahi.
Bro.
Sahi sahi. Bro, nataka sahi.
No, it doesn't work that way.
Bro, you started Twitter in 2014, 2023 ndio unaanza imagine hata uko iko plan yako.
Can you imagine? Bana, do you know best yangu, kuna best yangu anaitwa Kolo, ako UK. Kolo is very good in Twitter. And Kolo used to push me mpaka ananitag mazee, naona after 2 weeks sijaifungua Twitter. Juu mi naekanga kitu hata hakuna mse ana like, hakuna hata whatever, hakuna hata mse amecomment.
Yeah.
So niko hapo tu. I say, I think this is not my thing.
Yeah.
So now niko hapo, best yangu ananiambia, bro, hey, do you know unakuanga na ka influence fulani but hujuangi, come
Ni vile wase wa like na kuretweet lakini wana watch.
Yes, ananiambia bro, cheki kama ufanyanga hizi vitu.
Unajua?
So akanionyesha. Nikamwambia, hizi vitu mimi naingianga tu ku text KPLC na kuona what is trending na Safaricom. Nikamwambia, you know, hebu angalieni token namba yangu ni nini mnanifanyia?
Angalia tokens.
You know, hiyo ndio ilikuwa kazi yangu ya Twitter. Na umesikia kitu imetrend.
Na wako tuko wengi, tuko wengi.
Yes, na nilikuwa nasikia kitu imetrend ndio nakimbia pale naona, ni Azziad.
Ni nude, ni nini?
Kunaenda nini? Azziad tena amefanya nini? You know, so those were the things and but slowly by slowly, bro, you come to realize that your face yenye uko. Unaona sisi wote, yeye ako kwa face yake fulani ya life, uko kwa face yako fulani, mimi niko kwa face yangu fulani. And the most expensive thing that sisi wote huwa tuna lack kama mayouth ni patience. Nasikiaga ile tukisema, hey, ni kutrust the process. Bro, kusema ni rahisi, but wakati uko kwa hiyo moment inakuwaga unataka ninakuona hapa manze natamani. Okay, kutamani positively si mbaya, but I'm only saying usianze kuregret mahali uko, because you see mahali uko saizi ni prayer ya msee. Because mimi wakati nilikuwa naishi kwa single room, nilikuwa mama anakama hapo ananiletea kama lunch. Alafu namwambia manze, siku moja Nitahamia keja yenye iko na sink na washroom ndani. Boss, nilikuwa natamani yani tu nihamie tu bed sitter. Eh? Like ilikuwa dream ya mine. But I was enjoying moment yangu hapo kwa
Kwa hiyo single room yako.
Unaona? But kuna time nilikuwa na dream nihame kwa best yangu niupate hata kasi That's the thing, bro.
Single room. Bro, ulikuwa unalala kwa yani imagine.
That is the beauty. Kwa hivyo chini.
Yeah, it's appreciating that process at that moment.
Exactly. Hiyo time ni vile tu hatukwangi watu wazuri enough wa kuappreciate. Kumbe kitu yenye unafanya sahi, it was once a prayer item.
They know, I'm so sorry because you've given me so much and I'm not even giving you water. You've given me so much wisdom. You've inspired me so much and so many other people. Like, your story is incredible. And I had no idea we would talk like this or you would share so much.
I know. Yeah.
Just genuinely, I just DM'd you. By the way, even you replying my DM, I was so excited.
Yeah, true, true.
I was like, oh my God. And then he's like, chukua number. Hey, mtu anapatia number. Yeah, picha. Hey, you know, like, you were so human. I didn't expect that because you're a big deal now.
Ati because of the celebrity thing.
Bro, you shocked me with your humility, but your story has even blown my mind 10 times.
You see, You see, mimi Ian ako hapa is my witness.
Like, I've learned so much from you today.
Naweza kwambia silengangi msee. Mi sometimes I get even over 100 DMs, eh? Na bro, nita reply, nitakaa hivi, ninafanya kazi yangu, nitenge 1 hour, nipark gari, nikae mahali, I reply everybody mwenye ameni text. Because I know how it feels kutext msee bila Yeah, I know, I know.
No, shooting my shot. I never thought it'd even be possible.
And I know, mimi juu nishai text wase. Unaona, usisahau, usisahau mahali God amekutoa.
Yeah. Yeah.
Msee alikutoa, mlikuwa naye kwa block mazee, umetoka kwa block mazee, alafu unamsahau. We don't do that.
That's so true.
Na mimi muambia msee ni aje. Do you know hadi saa hizi muenda kasa napatana na mabest wangu tulikuwa tunafanya nao mjei. Afadhali nimfulizie. Tunaenda mahali mazee kwa kibanda tunadishi and we are still buddies. Wanajua huyu msee hawezi kulenga. Msee mmoja wanafanya nao mjei. Na ujue ndio God ni mfaithful, eh? There are people I used to work with, eh? They are still doing mjengo. But God alinitoa hapo. I should be an inspiration to these guys.
That's so true.
Unaona? Si ati uanze kuniambia, huyu msee alitoa.
Because you're not special, just God showed you favor.
Yes.
Like, yeah.
Mazee alini handpick hivi akasema, you know what? Wacha nikutoe hapa pia unajituma, nikuwete hapa kwingine. But not that because si wengine ni wasi wabaya. But because favor ya God ilikam your way. Usione ni kama ule mtu mwingine afikiri. Usione kama ule msee mwingine si mjanja. Ni God ni time yake haijakam.
Ni time yake haijakam, ni time yake haijakam.
Because kuna mafundi fulani walikuwa wanani treat ka shit. But saizi hatuwezi salimiana. But kuna wenye walikuwa wanani treat poor, but we are still buddies. Na bro, si ubuy chupa mpe nne.
Yeah.
What is mbili za nini, bro?
Yeah.
And I can tell you for sure, naona level yenye tuko saizi. Enjoy that level.
Yeah.
I always remind people, make memories. One day utapost TBT wasi watakata. Bro, hii ni photo.
Hizo Supra zako nataka kuziona ukivaa Supra zako na kina shorts.
Actually nitakuonyesha picha yangu fulani nikiwa mji. Niko hadi na picha zangu za mjei.
Na hujai post?
Kuna hiyo nimepost. Nimezipost, kuna thread fulani nitakumention hapo we read.
Okay. Okay. Sawa.
Boss, nikiwa mji. Actually, nikiwa nimevaa Supra.
Wow. Final question.
Na Arafat, yes.
Final question. Bibi amepiga, kuna show ingine inaanza.
Yes.
Final question, I guess. I've learned that you're very intentional. I've learned that you're very positive. I've learned that you want to be in your children's lives, and that's something that's important to you. I guess I want to know, why is it? I guess it's a two-part question. Or the question is basically why. I guess the question for me is, what's the greatest thing about being a dad for you?
Yes.
But I'd want you to guess. I think you're not just a dad to me. I see you as a family man. I guess, why is family so important to you? Because I've seen you helping your brother.
Yes.
I've seen you, bro, you took care of mom before you took care of yourself. That shit is amazing. I cried that day, wallahi. Na unaka feel nasema huyu msee ungejibaya kitu.
Ningebuy Subaru na hiyo do.
Imagine. So imagine I'm seeing, why is family? So imagine whether it's your bro, whether it's your mom, whether it's your wife, whether it's your children, I'm so touched by your familyness. Like, why is it so important for you to be a family man? Because there's not many examples out there for us.
That is true. And see, mi nime grow up in church. I also go to church. And sikulazimishwa kumarry, kitu ya kwanza. Nilijitakia. Sikulazimishwa kupata watoi, kujitakia. And I always reminded my wife back in the days, nilikuwa namwambia, "Manze, ile siku tutaanza familia." Mi ni ule msee tukienda event mahali nione kakijana kamepiga luku nini, eish, manze naona mtoi ako amevaa jeans, amepiga, manze napata goosebumps yani. Ndio maana labda tutapata mtoto hapa hata utakuwa unamwangalia.
Yeah. Utasahau hiyo moment ulikuwa na dream hiyo kitu, unajua?
Yes. So nao niko hapo mazee, yani nashika mtoi wa wenyewe na hata kwa mat, tuko kwa mat, maybe mama ako hapo na mtoi wake, kakijana kanasumbua sumbua, nakachukua tunapiga story hapo na feel poa. So mimi I've always loved kids and I've always loved family. You know, my dad alikuwa ule msee, si ati msee mbaya, but alikuwa kuna time alikuwa so kuna job fulani hiyo time alikuwa anafanya job ya bank. Alikuwa akipiga job, alikuwa analipwa twice a month. Na vile alikuwa analipwa after 2 weeks, eh? So madhe ako na plans sasawa, kuna zile vitu anafaa kufanya akilipwa, ndio mzae akilipwa. Mazee mzae anaenda anapiga sherehe na hiyo doo yote.
Missing.
Mazee, missing, mazee atarudi kesho hana kakitu. So now nili grow up nikiambia mamangu, ile siku nitakuwa, I'll be a husband to someone, I'll never do such a thing. And hiyo kitu ilinifunza, nilikuwa naona ile bitterness mama ako nayo.
Juu unapanga na sio tunapanga kitu mbaya, unasema tu tujisaidie hivi na hivi.
Tununue fertilizer, kuna vitu za shamba, kuna deni tulichukua mahali kwa duka inafaa ilipwe. Una get?
Yeah.
So me, okay, naweza kuwa I'm not the best husband, but I always take care of my family. Na hiyo kitu nilikuwa naona the frustration my mom used to go through. And I told myself, bro, one day when I'll be a family man, when I'll be a husband to someone, I'll be a dad to someone, my family will always come first. Because mzee wangu alikuwa msee wa kuimpress mabeste. Na siogopangi kusema hivyo.
Wako wapi? Wako wapi?
Siogopangi kusema hivyo. But alikuwa ule msee akishika do anaweza lipata bill ya 5 Gs, eh? Na home hakuna food. Naelewa? Na wase wengi, kuna wase wako hivyo.
Sana.
Unaona? Na mimi husemaje, mi afadhali mama nimbuyie wig, nionange nimbuyie 10,000, nionange anapiga luku, nisemange huu ni mtu wangu amepiga luku.
Napiga picha hata kama kwa nyumba.
Unaona? Si ndio? Unaona? Afadhali niko na thao 3 yangu nimwambie ni aje? Twende mahali tujibambe nini nini. By the time natoka kwa hiyo nyumba unaona niko na mabeste, my family is happy.
Sorted.
Watu wangu wako sawa. Hakuna ati niko kwa club mazee huko sijui nikaveve kazozi alafu mama ananipigia sijui.
Hakuna maziwa.
Hakuna maziwa. Ati token imeisha.
Taji, taji, sijui nini.
Ati mtoto analia, ati hakuna diaper. Kwanza sahi bro, watu wangu ni wawili.
Bro, diapers are so expensive.
Bro, like, do you know my kids? Yani kama sahi diapers ni 1900, eh?
Karibu zifike thao mbili.
Thao mbili. Maziwa ya nani ya mtoi ni 1600. Unaona? Tuseme hiyo ni 2 Gs.
Yeah.
Ya mtoi
moja.
Mtoi wangu Taraji, last born. Taraji anakunywanga maziwa ya Nan. Within 4 days amemaliza mkebe.
Yeah. Diapers I'm sure ni pako mbili kwa wiki.
Jumbo pack nikibuy 2 weeks.
36 wiki
Zimei? Bro, like unapata zikiisha sasa ngori ifanyike za Taji na Taraji ziishe pamoja. Kinakuramba.
Fuliza.
Bro, thao 6 na alafu na niongeze 2K ya supper. So, but you know what? God amekuwa faithful because hatukosangi. Si mtu huyu kama na sahani yake. But mazee God kuna vile tu I think kuna blessing pia zi unlock wakati pia God amekusaidia na mtoi. Because unajua hata hiyo kuangi wetu, we are just customers.
Juu hata wewe hukukosa hata na mashida zile uli go through, haukukosa.
Hata through, unaona hizo mashida. Imagine God alikuwa faithful na akaprovide.
Imagine.
Whether ni mama alikuwa nayo, ama mzae alikuwa nayo.
Juu ungetupwa mbali sana kama ingekuwa badminton ama sijui hizi majob ndogo ndogo ama like everything when you look back at it.
Imagine. Everything worked out, mazee.
Wow.
Mazee, yani ni God, yani alifanya hizo vitu, alialign vitu zote zikuje tu hivyo. And you know what? Unaona hata ule mtu yako ghetto huko ndani, imagine God you provide pia huko. You provide. Ana make sure mzee bwana huyo nyumba ametokea, madhe huyo nyumba ametokea, ameenda hustle, lazima arudi home na maziwa. And that's the beauty of life.
Denno, I have to let you go.
Yes.
Thank you so much for your time and for inspiring us, myself, and everybody who's listening. I can't wait to see where you keep taking this. Please, watu hiyo wapeleke ma trips kila mahali.
Mazee.
Wapeleke hadi hizo ma WRC za Europe na kila mahali.
Tunaenda Finland huko.
Yeah, hizo.
Yes.
But it's amazing to watch your journey, and I'm thank you for the opportunity, genuinely.
Welcome, manze.
Aya.
Anytime, anytime, manze. Ukifeel unataka tupige story fulani, story manze ni mingi.
Unajua aliniuliza how long, nikasema 1 hour. Lakini niko najua, hey, story inaweza bamba. Na by the way, we've spoken for so long. I can't thank you enough.
Yeah, Yeah, sure.
Yeah.
And manze nimeshukuru pia for the opportunity na pia kuniita hapa because lazima tujengane, si ni mayouth.
Sana.
Manze, if you feel like there's something we can do, holla at your boy.
Most definitely.
Yeah, and yes.
Niko na namba yako. Na napenda na unajuana na urafiki yangu sana.
Ah, yani mazee ni kijana wa kanisa sana jamaa ametulia nanga maneno.
Aongeangi sana.
Ah, man of few words.
Sunday naonanga anapiga mam look picha ya luku, wanaenda church pamoja.
Kuna time ingine you see, yeah, unajua ni boys wa church design. Kuna time ingine nishaimwitia gig on a Sunday. Dino mase, lazima niende church. Nikamwambia bro ni sawa enda church kwanza.
Lakini ukimaliza
We tutaonana. But yeah, sure.
Aya, guys, thank you so much for listening. This has been Inspiration Monday on 254 Express. This is Radio 254. Denno will be back again for sure. Please, please, please follow him on all social media. He's so easy to find. Denno Spinner. Denno Spinner. His story is one that I did not even expect myself, so I hope you guys have enjoyed it. I'll be sharing it on YouTube, so if you want to go watch it again, get some tidbits, get inspired, it'll be available for you guys shortly. Good night.